Karibu sana ndugu mtazamaji wetu. Kwa majina ninaitwa Noel Msonga. Leo tutakuwa na mahojiano na Pastor Ezekiel Nswima, na mahojiano haya yatakuwa ni mahojiano juu ya simulizi ya kweli ya maisha yake ambayo amepata kuyaishi kipindi akiwa nje ya wokovu, kama wale ambao wameweza kuona ushuhuda wake katika ile part 1 ambao alikuwa ameitoa DVD, alieleza kwa undani juu ya maisha yake kwa ujumla kipindi alikuwa akimtumikia shetani. Pastor Ezekiel Nswima alipata kujiunga na imani za mashetani na alitumika nazo kwa kipindi cha miaka 13. Sasa na leo tutakuwa na mwendelezo wa simulizi hiyo, tutakuwa tuna mwendelezo wa ushuhuda huu, na leo atazungumza kwa undani jinsi alivyokutana na Kristo na mpaka kuokolewa. Kwa hivyo ungana nasi katika simulizi hii ya kweli, katika ushuhuda huu wenye kutia moyo, na lengo hasa nikiwa ni kumfichua huyu shetani na kuweka njia zake zote hadharani, ili wewe mtazamaji wetu uweze kujifunza na kuelewa kwa undani ubaya wa huyu mwovu shetani. Moja kwa moja nikupeleke katika mahojiano haya ambayo yataendeshwa na dada Cecilia Lugome ambaye atakuwa akimhoji Pastor Ezekiel Nswima. Kwa hivyo karibu sana na ungana nasi. Asanteni.
Habari za wakati ndugu watazamaji. Naitwa Cecilia Lugome na leo hii nitakuwa na mchungaji Ezekiel Nswima kutoka Morogoro. Atatuelezea jinsi gani alivyompokea Yesu. Asanteni, karibuni. Habari za huduma mchungaji Nswima.
Namshukuru Mungu.
Habari za Morogoro.
Ni njema.
Karibu sana.
Nashukuru sana. Mimi ninaitwa mchungaji Ezekiel Ambrose Nswima, natokea Morogoro. Namshukuru Mungu kwamba naendelea vizuri na niko salama mpaka sasa. Nafikiri sio mgeni kwako, na kama ni mgeni yamkini leo utakuwa unanisikia na kuniona, waweza kuchukua fursa kunitambua kwamba nilikuwa na shuhuda mbalimbali, lakini nilibahatika kutoa shuhuda part 1, maisha yangu halisi niliyoyaishi kabla ya wokovu. Na kwenye ile DVD nilieleza kwamba nitasimulia katika part 2 jinsi gani niliweza kukutana na Yesu au nilivyookoka. Lakini nafikiri sasa ndio siku hii ya leo, na kabla tujaendelea mbele, napenda tuweze kuomba Mungu au kumshukuru Mungu kwa sababu hii kazi ni kazi ya Mungu. Kwa katika neno kwamba tusiache kuomba kwa jambo lolote. Naomba tuombe. Mtakatifu Mungu mwema, mfalme mwema, Mungu wa Isaka, Yakobo, umetufanikisha kuingia tena kwenye kipindi cha shuhuda part 2 iliyoambatana na itakayoambatana na maswali kama ilivyo kawaida ya waliohitaji kuuliza na kujibiwa. Mungu, tunakukaribisha katika kipindi hiki, usitupungukie, usituache, uwe nasi katika neno na maneno yote tutakayoenda kuyazungumza, uwe pamoja nasi. Roho Mtakatifu akae kwenye mioyo yetu, malaika wafanye kituo kipanda na kushuka kwa ajili ya ulinzi. Na kubariki Mungu kunipa fursa hii na watumishi wa Mungu hawa katika sehemu ya pili ya shuhuda yangu, katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Mchungaji Nswima, kabla hatujaendelea na mwendelezo wa jinsi gani ulivyompokea Yesu, sasa kuna dhana moja ambayo hata wewe ulielezea kwenye ile CD ya kwanza. Ulisema wewe ulikuwa mkuu wa kitengo mlango namba 7. Sasa tunajiuliza ni kwa nini kila yule ambaye anaokoka anasema alikuwa mkuu wa kitengo fulani? Ni kwa nini dhana hii imezidi kila, kwa sababu nimeshasikia kila anayeokoka ni anasema tu, ukimuuliza anakuambia nilikuwa mkuu wa kitengo fulani. Ni kwa nini?
Ndiyo, naweza kukuelezea.
Hebu tueleze kwanza watazamaji wangu wapate kuona na kusikia.
Sawa, ili jambo naweza kulizungumza na naweza kulizungumza kwa ufupi kadri ya muda. Haya maswali mengi nimekwisha kuyajibu kwenye mikutano mbalimbali na makanisa mbalimbali niko nakotoka au nakozunguka kwenye Injili, kwamba mbona kila anayeokoka asilimia kubwa anazungumza kwamba alikuwa mkubwa labda wa kanda fulani, alikuwa mkubwa labda wa mkoa kabisa, ni mchawi mkubwa wa mkoa. Wengine wamefikia hata kusema alikuwa mkuu wa Afrika nzima. Lakini mimi nataka kuzungumza tu kwamba ukweli mimi nitaweka wazi kwamba unajua, unapozungumzia shetani maana yake kwa lugha fasihi kwamba ni mtu muongo, na yule anatumia convince mbalimbali kukuharibia akili yako, kumwamini yeye na kumkubali yeye kwa 100%. Na mara nyingi nimekuwa nikijibu kwamba kwa mfano mimi nimefanya kazi kwenye viwanda, nimefanya kazi na Wahindi na Waarabu na makampuni mbalimbali. Lakini ni kujibu kwa mfano tu kwamba anachokitumia shetani kumfanya kila mtu ni mkubwa wa kitengo fulani katika eneo la kazi kwenye nguvu za giza ni sawa na Muhindi. Viwandani kazi wanaoifanya, hata kama kwenye kile kiwanda kuna wafanyakazi 300, Muhindi yuko tayari aende kuongea na kila mfanyakazi mmoja baada ya mwingine kwa siri, anamwambia naomba kuanzia leo hapa kiwandani wewe utakuwa ni mkuu. Hakikisha anayeiba mshumaa, anayeiba gliserini, sabuni au chochote kwenye hiki kiwanda, njoo unipe taarifa, na mimi ukinipa taarifa nitakuongezea cheo na hata mshahara wako. Sasa anapozungumza hivyo hazungumzi kwa mtu mmoja, anatembea kuzungumza kwa wale wote 300. Sasa unajikuta kila mmoja anakuwa ni mlinzi wa mwenzake. Kwa sababu nini? Kwa sababu yule Muhindi alishazungumza na mmoja mmoja. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa kana kwamba yeye ni kiongozi kwenye kile kiwanda. Anamlinda huyu, huyu anamlinda huyu, huyu anamlinda huyu. Lakini kiukweli, mfano mimi nilipoanza, nimeanzia na mashuala. Mashuala ni vitengo vya ulimwengu wa giza vya awali ambao wale ambao hawajaapishwa na kupewa nguo au jezi au leseni za kazi zao. Lakini kadri unavyoendelea kutumika katika viwango vya nguvu za giza, ndivyo unavyoendelea kukubalika na kupewa cheo. Kwa mfano, mimi nilipokuwa mkuu wa mlango wa 7, ili nijarimu toka 2002 mpaka 2009. Maanake kuna miaka hapa imepita, na hii miaka kupita sio kana kwamba ile miaka mingi ndiyo unaweza ukawa kiongozi, isipokuwa kadri unavyofanya kazi kwa ubunifu na umakini na mafanikio yale ambayo Lusifa au shetani anakupatia wewe. Sasa wewe unapofanya kwa umakini na kusababisha kile ambacho amekutuma kufanikisha, ndipo anapoendelea kuangalia kwamba unafaa kwenye kitengo gani. Kwa hiyo unaposikia mtu anakuja, yamkini alitumiwa tu kwamba kuambiwa ukifanya hivi utakuwa hivi, anaambiwa utakuwa mkubwa, utakuwa Afrika, utakuwa mkubwa, utakuwa kwenye kanda, utakuwa mkubwa wa mkoa, utakuwa mkubwa wa wilaya, lakini ukweli sio kweli. Hayo ni mambo yanayotokea au yanayofanyika ulimwengu wa giza, hususani kwa shetani, kukutengenezea wewe uonekane kana kwamba ni kiongozi, uendelee kuwa maeneo yale au kufanya kazi ile kwa roho ya kupenda na kuonyesha wewe ni mtu bora kwenye ile eneo. Kwa hiyo huwa haupo ukweli katika jambo hilo. Kwa hiyo nijibu hivi.
Mchungaji Nswima, kuna swali moja watu huwa kila siku wanajiuliza au tunajiuliza, nikiwepo na mimi. Kuna hii kafara ambayo kafara inatumika kwa damu, kutoa damu ya binadamu ndio wanasema inatumika kwenye kafara. Sasa tunataka kujua Na watazamaji wangu pale wanataka kufahamu hii damu inatumika au kazi yake ni nini? Kazi hasa ya ile damu ikishatolewa inatumika kwenye nini? Tunaomba tuelezee tu kidogo kwa ufupi tujue.
Nashukuru, na kiukweli naweza nikaelezea au naweza nikasimulia kama ulivyouliza kwamba umekuwa ukisikia kwamba watu wanatoa kafara, na inafahamia kwamba kafara halengwi mtu anayekufa kwamba mwili wake ndio shida, lakini nafahamia kwamba mtu anapokufa shetani anahitaji nini? Damu. Ukweli ni kwamba damu ina kazi kubwa sana katika mambo ya utendaji kazi wa nguvu za giza, na niingie moja kwa moja kwenye kujibu kwamba shetani anatumika ndani ya nguvu za pepo na majini. Tuseme hawezi kufanya kazi bila majini, na ili afanye kazi lazima atumie majini. Na namba mbili, kuna mtu anaitwa mchawi, kama nilivyokuwa mimi kabla sijaokoka. Siwezi kwenda kwenye nyumba ya mtu kuroga au kufanya chochote kwa maana ya kuharibu aidha chochote kile kibaya pasipokuwa na majini. Sasa unapozungumzia jini, chakula kamili cha jini ni damu. Maana yake bila damu jini haliwezi kufanya kazi kwa viwango vile ambavyo ulitaka lifanye. Ndio maana kuna sehemu nyingine unaweza ukalituma likapelea, yani likashindwa kwenda kule ambako umelituma kwenda kufanya kazi labda ya kunyonga mtu, aidha kumpa mtu kuwa mwehu na kuzidisha ugonjwa labda wa mtu kwenye mahospitali au majumba ya watu. Haliwezi kufanya kama likiwa halijatumia chakula. Chakula chake ni damu. Kwa hiyo ile damu ambayo huwa inatolewa kwa njia ya kafara inaingizwa moja kwa moja mlango wa 12 pale kwa shetani, na ikishaingizwa mle, maana yake kama kuna majini ambayo yameingia katika ulimwengu wa roho kufanya kazi za kuharibu, yamkini yale majini yamechoka, aidha yamezidiwa nguvu. Maana yake yanaporejea kuzimu, pale kuzimu yanakuja sasa kunyeshwa ile damu ya binadamu, na ile damu ndio mafuta ya kufanya yale majini au lile jini liendelee kufanya kazi. Kwa hiyo tunaona kazi na umuhimu wa damu, lakini pia kuna maajenti, na kwa mfano nilizungumzia siku ile kwenye ile part 1 kwamba ule mlango wa 3 nilizungumzia anaishi Yetia, yeye ni mkuu wa kitengo cha kusambaza magonjwa duniani. Hawezi ukasikia magonjwa kama labda ya maambukizi ya hewa, kama kipindupindu, sijui UTI, sijui na mambo na magonjwa mengine mbalimbali. Yeye yule ndiye anayesambaza yale magonjwa, na anasambaza kwa njia gani? 90% anatumia damu. Kupitia ile damu anadili na madokta wakuu wa mahospitali, zile hospitali kubwa, kupeleka zile damu. Ndio maana ukifuatilia historia ya usambazaji wa virusi vya ukimwi ilianzia baada ya kile kirusi kuzalishwa, inaonekana pale sasa zile zinachukuliwa damu alafu zinaenda kuingizwa kwenye mahospitali. Kwa zile damu tena wanatumia tena majini kuingiza kwenye visima vya maji, kuingiza kwenye madawa mbalimbali. Kuna baadhi ya madawa mengi au vidonge vingi ambavyo hata leo ningekuwa na fursa ningetamka kwamba kuna baadhi ya vidonge unaweza ukanywa, ikawa ulivyokuwa angalau na kale ka uahweni au ka uafadhali kakatoweka ukazidiwa na kufa kabisa. Nini? Kuna sumu nyingi kupitia damu ambazo wanaziingiza kwenye vitu mbalimbali ili kueneza magonjwa. Kwa hiyo swala la damu, damu ni chakula cha majini, na ndio maana mtu anaweza akafuga jini ndani, lile jini lazima sharti kuu chakula chake ni damu. Kwa hiyo unaambiwa kwamba kila baada ya mwaka mtu mmoja atakufa. Maana yake sio kwamba yule mtu atakufa ataliwa nyama, ambacho kipale kinatafutwa ni damu ya yule mtu. Maana yake ile damu ndiyo shibe ya lile jini liendelee kukuletea labda mambo mbalimbali ambayo yanaisha kwa ubaya, sio kwa uzuri. Kwa hiyo damu inafanya kazi hiyo. Lakini faida ya huyu mtu ambaye yeye anatoa kwa shetani, huyu mtu anapotoa inategemeana, anaweza akawa amefanya kosa pale ulimwengu wa giza au kuzimu. Sasa lile kosa lake ili aweze kusamehewa adhabu aliyokuwa ameandikiwa, kwa sababu kuna kitengo cha adhabu mlango wa 8. Sasa ili usamehewe ile adhabu yako, inakulazimu wewe sasa uambiwe kwamba kama hauko tayari kutumikia hii adhabu, tunaomba damu lita 60 za watoto wachanga au lita 10 za watoto wachanga. Sasa wewe kazi yako ni unapotoa ile damu, maana yake unakimbiza ile adhabu yako. Kwa hiyo hiyo ni faida ya huyo anayetoa, lakini pia kazi ya damu kuzimu ni hiyo. Kwa nini shetani anapenda sana damu? Kwa sababu majini yote chakula chake ni damu, ili afanye kazi na kusago kila jambo katika ulimwengu wa roho au ulimwengu wa giza, lazima chakula kitumike na chakula chao ni damu. Kwa hiyo nijibu hivyo.
Asante sana mchungaji kwa maswali, kwa majibu yako. Nafikiri watazamaji wangu wamepata kuelewa. Watazamaji wangu, nilipata bahati ya kuongea na mchungaji kumuuliza maswali mawili, na sasa hivi tutaendelea na section yetu nyingine ya maswali. Asanteni na muendelee kuwepo kutazama.
Yesu amezidi kudhihirisha kwamba yeye ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Asante sana ndugu mtazamaji wetu. Tunaendelea katika section nyingine na bado tupo na mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel. Tunaendelea na ushuhuda wake ambao anaendelea kueleza mambo ambayo alikuwa akiyapitia na vile anavyojua utendaji kazi wa nguvu zile za giza. Kwa hiyo tutaendelea kuwa naye. Habari Pastor Ezekiel?
Habari njema.
Habari za huduma?
Mungu asaidie.
Ndio, unajisikiaje kuwa mahali hapa?
Najisikia vizuri sana.
Amina, amina. Sasa Pastor Ezekiel, watu wengi walikuwa wakipenda kujua, wanatamani waone, wanatamani wajue hivi hii kupaa au hii ungo, hii ungo, hii kupaa inakuwaje? Inakuwaje kuwaje? Huu ungo ni ungo huu wa kupepeta kama unapepetea nyumbani ama ni kitu gani hasa? Labda kwa haraka au kwa kidogo, kwa sababu ya muda, unaweza ukatuelezea kidogo tukaweza kuelewa.
Ndiyo.
Karibu.
Asante. Unapozungumzia ungo kwa maana ya usafiri wa kichawi na kuelewa, lakini kutegemeana na mazingira na kupaa juu kumegeuzwa kwa namna mbalimbali. Toka mimi nimetubu mpaka saizi sina mawasiliano na sifahamu chochote, lakini nazungumzia kabla ya wokovu kwamba ilikuwa sio tu unaufikiri ungo, ilikuwa kuna uwezekano hata wa kumua baba yako mzazi alafu kamgeuza akawa kama usafiri wa kutembea nao angani hadi sehemu mbalimbali. Lakini niingie kwenye point kwamba unapaaje, ungo wa namna gani? Sasa sijui sana kwa sababu kama tungekuwa na vifaa tungeweza kuonesha ni namna gani ambavyo watu wanapaa na kukimbia umbali kwa muda mfupi kwenda na kurudi. Kwa hiyo hiyo ingewezekana kama kungekuwa na maandalizi hayo.
Mtumishi wa Mungu, kwa kuonyesha tu ule mfano ambapo mtazamaji wetu akapata kujifunza, labda hatuwezi tukajaribu kutumia tu vitu simple simple ambavyo vinaweza kupatikana maeneo haya kwa ajili ya kuonyesha tu ule mfano.
Inawezekana.
Inawezekana. Basi kwa kuwa ndugu mtazamaji wetu tupo tuna bustani yetu nzuri, hebu ngoja tutafute kitu mfano wa ungo na vitu vingine ambavyo Pastor Ezekiel atavihitaji ndani ya bustani yetu, alafu atuonyeshe ili wewe na mimi tupate kujifunza, kujua na kuamini pia kwamba huyu mtumishi wa Mungu aliishi haya maisha. Karibuni, twende pamoja.
Wewe ni Mungu usiyelala, wewe ni Bwana usiyelala, hey, usiyelala, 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 usiyelala. Wewe ni Bwana usiyelala, wewe ni Mungu usiyelala, hey, usiyelala, usiyelala, wewe usiyelala, usiyelala.
Ndugu mtazamaji wetu, mkononi mwangu hapa nina fimbo na niko na chombo, ni mfano wa ungo. Tumechukua kama vile mfano ili kutumia hii iwe kama mfano wa ungo, na mchungaji wangu amesema hiki kinafaa. Alafu chini hapa tunayo mtungi ambavyo ni vitu ambavyo tumevipata katika mazingira haya. Kwa hivyo mchungaji atakwenda kutuelekeza, atakwenda kuzungumza ni kwa namna gani wanatumia, kama maswali ya watu wengi walivyokuwa wakihoji wakitaka kujua, je, ni kwa namna gani watu wanapaa, ni kwa namna gani. Lengo sio kukufundisha ndugu mtazamaji uchawi, hapana. Lengo ni kutaka kukuonyesha kwamba ni kweli mchungaji aliishi haya maisha na hivi sasa ni kweli amebadilika. Hivyo na wewe ambaye bado unafanya ushirikina, unayo nafasi ya kubadilika na kumrudia Kristo Yesu. Mtumishi wa Mungu, ningependa nikunyanyue sasa ili uweze kutuonyesha ni jinsi gani. Kwa mfano, tutachukua huu kama ungo, tutachukua huu kama fimbo na tutatumia hii kama chungu ambavyo utavitumia kuonyesha kipindi kile ukiishi hayo maisha. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Nashukuru sana. Hivi vitu vinafaa japo kwa sababu unapozungumzia kwamba hii isimame kama ungo, sawa, inawezekana. Sasa hii ikisimama kama ungo, hii fimbo inajitegemea pamoja na hiki chungu nitakizungumzia. Huu ungo, kanuni na kawaida, lazima itakuwa na mashimo mangapi? Manne. Na ungo sio tu kwamba unaenda kununua sokoni na au fimbo unaenda kuchonga unaitumia unavyofikiri wewe, isipokuwa kuna nyungo rasmi ambazo zinatengenezwa kwa masharti na manuio rasmi kwa ajili ya kutumia au kutumika kazi ya kupaa. Sasa kama ulivyozungumza, tuwaeleze ndugu watazamaji, matundu manne, tundu moja linakuwa hapa, la pili hapa, la tatu hapa, la nne hapa. Sasa zaye matundu unaingiza, kuna dawa imefungwa kwenye ilizi, huwa inatoka huku unafunga na huku zinakuja kuning'inia huku, manake zinaelea na huku hivyo hivyo zinaelea, zinakuwa nne. Hizi nne, hii ya kwanza ni kukukinga wewe unapokuwa angani. Kule angani kuna mabara mengine au nchi nyingine kunakuwa na baridi ambayo inatengeneza mabarasi angani.
Kwa hiyo inakufanya kupenyeza, hata kama ukutana na barasi haina uwezo wa kukuzuru wewe, unafichama ndani ya ulimwengu wa giza kupitia dawa hiyo. Alafu dawa namba 2, hata kama kuna hali fulani ya giza, kuna hali ya mvua, yenyewe ina roho au ina majini ambayo yanatengeneza mwanga, yanazuia wewe kuroana na mvua, sababu unapokuwa humu hakuna jumba kwa juu. Kuwa humu manake hii inakulinda wewe na jua, inakulinda wewe na sababu uko juu kuna jua zaidi ya jua. Manake unapopanda juu unakutana na hali ya jua. Na uchawi siku hizi si tu usiku, hata mchana watu wanafanya kazi usiku na mchana. Sasa inakuzuia na mvua, inakuzuia na jua kali, na pia inakusaidia kupenyeza kwenye mawingu mazito. Hiyo namba 2. Namba 3 ni dawa inayokupa ramani, kwa sababu kwenye mkono wa kushoto kutakuwa kuna kioo ambacho kile kioo kinafanya connection na hii dawa namba 3 kukuelekeza kwamba hapa niko nchi gani. Unapopaa juu kule juu na surprise, baadaye unatakiwa kujua niko kwenye nchi gani na ni mkoa gani. Kwa hiyo kupitia hii dawa na hiki kioo unaanza kutafuta kwamba unataka uende mkoa gani, labda tuzungumzie huko unataka kwenda Mara, na wakati unataka kwenda Mara upo Nigeria na Mara iko Tanzania. Kwa hiyo sasa hii dawa utafanya wewe connection, kuingiza mawasiliano kwenye kile kioo chako na kuitafuta Mara Tanzania. Aidha kuna mfumo unatumika kwa njia rahisi, unamkalili rais wa nchi ile. Kwa hiyo unaandika rais, jina la rais wa nchi ile. Kwa mfano saizi labda ni Mheshimiwa Magufuli. Kwa hiyo inakulazimu uandike jina ili kukurahisishia wewe kufika kwenye ile nchi kwa haraka. Umenielewa vizuri? Alafu sasa hiyo sasa inakupa kutambua usalama wa kule unakokwenda. Hiyo ni nambari 3. Nambari 4 najaribu kukuzungumzia kwa haraka kutokana na muda, kwa sababu tukisema tuzungumze yote hatuwezi kumaliza leo wala kesho. Nambari 4 inakupa wewe kujua mafanikio yako na usalama wako wakati uko angani, na inakupa wewe kukurahisishia, kwa sababu usije ukapotea, kwa sababu kila mtu katika usafiri wake ana njia yake katika angani, katika anga. Na huwa nalizungumza, nitajaribu kuzungumzia kwenye pati nyingine, dunia ina maanga mangapi na sayari namna gani. Sasa unapokuwa kule juu, manake hii inakusaidia wewe kutambua usalama wako, inakujulisha kama njia unayopita kuna hatari, labda kuna mtu mkubwa anapita kwenye ile njia, alafu yule mtu mkubwa ana uwezo zaidi yako wewe. Lakini hiyo hiyo namba 4 ndiyo inayokuamrisha wewe kuingia kuzimu pale unapotaka kuingia kuzimu. Alafu hiyo namba 4 inakufahamisha wewe majira, siku, tarehe na muda ambao upo angani. Na hii namba 4 ndiyo inayokutunzia kumbukumbu zako za wewe kupaa angani au kuwepo angani. Jana nilikuwa angani saa ngapi? Unaangalia hii dawa nambari 4 ambayo sasa ndio utaenda kuingiza kwenye kompyuta yenyewe. Inazungumza ile dawa sio dawa tena, ile ni roho, ni majini yanakuwa imejikita kwenye ile dawa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaelezeka. Alafu unapozungumzia kupaa sasa, huu ungo unakuwa huko chini namna hiyo. Sasa itabidi nitoe mfano wakati nimevua kiatu. Ukishavua, ukishakuwa hivyo, ndio maana mara nyingi wanakuwa watu wako uchi, lakini siku hizi sio lazima watu kuwa uchi. Sasa unapoingia ndani ya ungo huu, unapoingia ndani, maana yake unaingiza miguu yote miwili ndani, unaingiza namna hii. Kwa kisha ingiza hivi, unapotaka kuondoka tayari umesha timiza zile kanuni za kusafiri. Kama dereva wa kawaida anakuwa na leseni, wakati mwingine anakuwa na tahadhari na mambo mbalimbali. Sasa tayari ukishakuwa na wewe uko kwenye ule utayari wako, maana yake unatoa mguu ule wa kushoto unauinua taratibu. Kisha uinua kiasi hiki, wewe cha kulinda sasa unaanza kuondoka. Unapoanza kuondoka, lazima jicho la kulia utalifumba. Utaanza kuondoka, utaanza kuondoka. Maana yake hapa naondoka sasa. Maana yake unapoonyesha mguu huu wa kushoto, maana yake ndivyo ninavyoondoka. Ukumbuke nakati natoa mguu chini, nimeanza kuinua goti. Mnapoinua goti ndivyo ninavyoachana na nini?
na ardhi zinaenda angani, naenda angani, naenda angani. Kwa hiyo utaona unapaa kwa kasi. Sasa ili uanze kuelekea unakokwenda kwa kasi, inakulazimu wewe utakuwa unanyoosha mguu. Wakati huku kuna dila, kuna kila kitu umeweka mkono wa kushoto. Kila falme zote zipo mkono wa kushoto. Sasa ukitaka kwenda kasi kwa mbio nyingi, inakulazimu unyoshe mguu. Unaponyosha mguu, maana yake kama uko Arusha Tanzania, unaponyoosha mguu direct unataka kwenda Marekani, kikweli dakika 2 ni nyingi. Unaponyosha mguu maana yake umeruhusu wewe kukimbia mbio. Sasa unapoona unakutana na mtu njiani angani, maana yake lazima vidole vyako, breki yako ni kukunja vidole. Unapotaka kusimama ni kukunja vidole. Maana yake usipokunja vidole, tumeona watu wengi wakigongana na wengine wengi kufia kwenye mito, kufia kwenye mabahari, na wachawi wengine wameangushana, mtu ameangukia kwenye nyumba, sio kwa sababu eti nyumba ile imeshindwa kuingia, hapana, kwa sababu tu wamegongana ulimwengu wa roho huko kwenye anga, mtu kaanguka chini, kakuta pale asubuhi, na akianguka chini hawezi kuinuka pale mpaka mambo ya kitifaki yafuatwe, vinginevyo atakutwa asubuhi hapo bila kuokolewa. Kwa hiyo unapozungumzia kukimbia kwa mwendo kasi na usafiri zile za giza, maana yake ni kupaa, alafu ni kunyosha mguu. Kwa breki unakunja, unaachia kidogo kidogo, unakunja, unaachia kidogo kidogo. Hiyo inakupa wewe kukimbia katika mambo ya anga. Na huu usafiri kunategemeana, una namba. Unakuta kuna, mimi nilikuwa na usafiri wa TLK 430. Kwa kila usafiri una namba na nchi ile inaitwa ni T, maana yake Tanzania. Kwa hiyo LK maana yake inakuonyesha kwamba wewe ni mtumishi, ni usafiri wako ni unatumia kwa mambo ya kishetani. Kwa hiyo huu kutegemeana na ukubwa wa namba, unaweza ukawa unapoinuka unakuwa mpaka vile viwango ambavyo unatakiwa uwe mkubwa. Na watu wengine wanatumika kwenda kuchukua bidhaa nje ya nchi na vitu kama hivyo, na usafiri kama huu wanatumia kwenda kubebea hata watu kwenda kulima mashamba. Ukikaona ni kama kadogo, unapopanda juu kanaenda kanajikuza. Kwa hiyo kwa kifupi ungo unafanya kazi hizo kwa ufupi tu, sababu sitaki kuelezea kwa mapana kana kwamba nafundisha watu semina ya kuwa isipokuwa nataka tu ujue kwamba ninafahamu vitu hivi sababu nimeishi ndani ya miaka 13 na tafasiri ya miaka 13 katika mambo ya kishetani, miaka 26, sababu nimefanya kazi usiku na mchana. Kwa hiyo ukijumlisha usiku na mchana sasa miaka 26. Kwa hiyo nina ufahamu huu. Hii fimbo kazi yake, hii fimbo inabeba farume. Zamani walikuwa watu wanaingiza vitu vya kichawi kwenye mapembe. Mtu anateua chumba binafsi, anaingiza mle, anakuwa mna madawa, majini, manini. Sasa hii ikaonekana mtu hawezi kusafiri na vile vitu. Sasa hivi wanaingiza ufalme kwenye nini? Kwenye fimbo. Usani ile fimbo yangu niliyochoma wakati natubu ilikuwa ina ufalme ambao ulikuwa umebeba gharama zaidi ya milioni 80. Viko mle vitu, viko mle damu ya watu, nini, mambo makorokoro mengi yameingia mle. Kwa hiyo fimbo inatumia kama farume ambayo inaongea, inakwambia huyu mtu naweza nikamfufua, fanya hivi, mtu anainuka. Huyu mtu naweza nikamponya, fanya hivi, inamponya. Wakati mwingine hata hii fimbo inatumika kukusaidia wakati wa tukio gumu kwenye mazingira magumu. Labda umeshtukiwa katika mfumo mgumu, nataka upigwe risasi, na fimbo kama hii labda umeweka kwa ndani, umeificha, unaweza kwa connection haraka na mambo ya nguvu za giza, ukashangaa umepotea na uonekane eneo lile. Kwa hiyo hii fimbo inatumika katika kubeba farume ambazo wewe unatumika nazo, yamkini na majini na mapepo na mambo mbalimbali na miungu mbalimbali. Nimalizie kwa habari ya chungu. Chungu sio kigeni. Nafikiri hii ukisoma hata kwenye Biblia katika ule wimbo ulio bora, ile sura ya kwanza mstari wa 6 inaeleza, inasema mji huu Ezekiel 11 mstari wa 3 inasema mji huu ni safuria, alafu sisi ni nyama. Alafu ukisoma katika tena Biblia katika Nehemia 4 ule mstari wa 2, wale maadui wa Israeli wakati wanajenga ule ukuta wa Yerusalemu uliobomolewa na wale maadui wa wana wa Israeli, Biblia inaeleza palikuwa na maadui wenye makundi matano kama Tobia, Sanbalati. Sasa Tobia alikuwa ni upande wa shetani. Sasa anauliza watu Je, ukuta huu uliobomolewa wanaweza wakajenga tena? Je, maboma ya ukuta huu watayatoa tena katika chungu hiki? Maana yake kumbe lile jengo lilikuwa limeingizwa kwenye farume. Alibomoa shetani akaingiza kwenye farume na kutegemea kana kwamba jengo lile tena litafanyaje? Litajengwa. Sasa chungu hiki kazi yake kinapokuwa kwenye mazingira ya mchawi, wewe hapa una jina lako. Sasa mtu mchawi anachukua jina lako, anaandika labda Ezekieli Ambrose Swima, alafu chini anaandika mafanikio yake yote kuanzia elimu, kilimo, biashara, mali, familia. Anaandika hapo, anasema asije kuvipata. Kama ni kuzaa, asije kuzaa. Kama ni anasoma shuleni, akimaliza asije kuajiriwa. Jambo lolote anatamkia. Alafu anaenda ile jina anaingiza kwenye karatasi, alafu anafungia kwenye nguo nyeusi. Alafu anaenda kudumbukiza ndani ya chungu. Alafu ananuia, anachukua na damu ya kafara ya watu, anaenda anaweka pale kwenye kile chungu, anachimba, alafu anakisimika chini, anafukia. Wewe unaweza ukasoma ukafaulu, umefaulu vizuri kabisa kwa viwango vya juu, lakini huwezi kupata kazi. Maana yake umefichwa katika mambo ya kazi. Una mambo ya kufanikiwa kibiashara, huwezi kufanikiwa sababu umefichwa kwenye mambo ya biashara, kwenye kile chungu cha mchawi. Jina lako limefichwa mle. Ni baba, utaweza kutafuta kama mambo ya kuoa, utaishia kuparangana, huwezi kuoa. Kila ukifanya wewe inapanguruka, ukifanya hivi, maana yake ndoa yako imefichwa kwenye mambo, kwenye kile chungu. Kwa hiyo biashara yako unayotaka kuinua, labda duka la jumla, utaka kuinua duka la jumla, duka la rejareja, ukitaka kufanya chochote chenye maendeleo, maendeleo yako yamefichwa kwenye hiki chungu. Kwa hiyo hiki chungu kinabeba maisha ya watu. Kwa mimi ninapotaka kukuroga wewe na kuchukua jina na kunuia, naingiza kwenye kile chungu, natoa na sadaka ya damu naweka pale, alafu nakifunika, nachimbia chini ya ardhi, alafu napotezea. Kwa hiyo wewe utatembea kwenye kila namna ya kujikwamua kimaisha, utalima eka 10, utalima eka 20, hutofanikiwa kwa sababu jina lako lipo kwenye kile chungu. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo mimi nimeviishi hapo kabla ya wokovu. Kwa hiyo iko hivyo.
Ndugu mtazamaji wetu, nafikiri umejionea mwenyewe kwa ufupi na kwa uchache. Mtumishi wa Mungu amejaribu kuelezea kwa undani jinsi hivi vitu vinafanya kazi. Watu wengi wamekuwa wakilalamika juu ya mafanikio yao. Wengine wanahangaika, wanasema nimelima shamba, nimesoma, nimefanya nini, lakini hajafanikiwa. Kumbe sababu kuna watu fulani wameandika jina lako, wameweka kwenye chungu kama alivyosema mtumishi wa Mungu Ezekieli, na wamefukia, wamekisimika chini. Kwa hivyo huwezi kuyapata mafanikio yako isipokuwa tu pale utakapokuwa umempa Yesu maisha yako. Na ndio maana sisi tuko leo mahali hapa ili kumfichua shetani na kukuonyesha ile njia ambayo itakusaidia wewe ili uweze kupata wokovu wako. Mtumishi wa Mungu, kwa kweli tumeweza kujifunza vitu vingi na kwa kweli umegusa katika maeneo nyeti. Kumbe kuna watu wanaweza wakafanya haya mambo na wakaweka, na ukaona kwamba upenyo wa watu fulani fulani ukawa. Nini wito wako kwa mtazamaji wetu yule ambaye anatutazama, ambaye labda amejaribu kutafuta mafanikio yake lakini amekuwa magumu?
Mimi nizungumze tu kwamba kiukweli haya mambo pengi naulizwa na tafikia hata wewe ungeniuliza, na ni mambo ambayo yamefichika, hayaonekani katika ulimwengu wa mwili. Napenda tu kuambia wadogo zangu, kaka zangu, dada zangu, baba zangu, mama zangu, bibi zangu, haiza hata viongozi mbalimbali watakaopata fursa kusikiza shuhuda hii kwamba hakuna namna na jinsi ya kujikwamua kwa staili yoyote kutokana na utendaji kazi wa shetani, kwa sababu dunia haijaishia hapo, inaendelea, na hata maandiko ya vitabu mbalimbali vya dini vinazungumza kwamba dunia inapita na mambo yake yote. Kwa hiyo mtu asifikiri kana kwamba kwa kuwa yeye ni bilionea Kwenye ubilionea ule ataishia kule kwenye ubilionea ule. Hapana, kuna maisha yanaendelea. Ni washauri tu kwamba watu wamkubali Mungu. Wamkubali Mungu na wamrudie Mungu, waachane na mabaya. Ndio maana hata Mungu sehemu nyingine anashauri katika Ezekieli 18 mstari 23 anasema hata yeye afurahi kifo cha mtu mwenye dhambi. Kwa hiyo nataka kuzungumza, sio vizuri mtu afie kwenye kafara, afie kwenye ndagu, afie kwenye filimasoni. Hilo jambo na shauri ni baya. Baada ya hapa tutaenda kutoa hesabu kwa aliyetuleta duniani, sio baba wala sio mama. Yupo Mungu aliyetuumba, na yeye Biblia sema ni mtakatifu na anataka sisi sote tuwe watakatifu kama yeye. Kwa hiyo ili kujinatua na mateso, hata umaskini, hata kuonewa na nini, tumkubali Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hii nafikiri mimi siwezi kuwa na mengi, lakini hiyo ni msaada.
Tumkubali Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Haya ni maneno ambayo yametoka kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel, ambaye alipata kuishi maisha haya ya ushirikina, maisha haya ya kishetani kwa muda wa miaka 13 usiku na mchana, ambao kwa hesabu yake mwenyewe amesema ni miaka 26. Kwa hivyo ndugu mtazamaji wetu, naomba tuungane na mtumishi wa Mungu, bado tunaendelea kujifunza, na lengo letu ni kukuambia wewe kwamba uokovu unawezekana. Lengo letu ni kukuambia kwamba Kristo anaishi. Lengo letu ni kukuambia kwamba uokovu upo. Lengo letu ni kukuambia kwamba Yesu Kristo anakupenda kama jinsi ambavyo alimpenda mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel, ambaye leo anaihubiri Injili ili kukusaidia wewe ambaye unakumbana na matatizo. Yamkini umebanwa, yamkini ulirisishwa uchawi, yamkini uliingia kwenye uchawi kwa kutafuta mafanikio, yamkini kuna namna ambayo unaiona kabisa unaishi maisha yasiyompendeza Mungu, basi uweze kuamini kwamba upo wokovu, uweze kuona kabisa kwamba uko upenyo ambao utakusaidia. Mtumishi wa Mungu, tunakwenda kwenye section nyingine ambayo utakwenda kumueleza mtazamaji wetu jinsi ambavyo ulikutana na Kristo. Hii ni section ambayo tunakwenda kuendelea, ambao utakwenda kuitazama. Mtumishi wa Mungu atakwenda ilikuwaje mpaka akakutana na Kristo na mpaka leo anaitwa Mchungaji Ezekiel. Fuatana nasi, bado tunaendelea. Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen.
Ni miaka zaidi ya 2000 sasa tangu Yesu apate kuishi duniani. Watu maelfu kwa maelfu wamemwamini na kubatizwa. Watu wa mataifa mbalimbali, watu wa rangi mbalimbali wamemwamini. Jina lake ndilo jina lenye uwezo pekee wa kumwokoa mwanadamu na dhambi zake. Yesu aliagiza wanafunzi wake kuihubiri Injili duniani kote, na hivi sasa ulimwengu mzima Injili inahubiriwa. Jina lake la Yesu Kristo ndilo jina lenye mvuto zaidi kuliko majina yote.
Habari za jioni ndugu mtazamaji wetu. Tupo tena na mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel, na tupo katika section ya tatu. Katika section hii ya tatu, mtumishi wa Mungu anaenda kuzungumzia jinsi gani alikutana na Yesu Kristo mpaka ikafikia hatua akambadilisha maisha yake, akafanyika kuwa msaada, mpaka leo hii anaitwa Pastor Ezekiel. Pastor Ezekiel, habari za jioni.
Njema kabisa,
Naona umejawa na upako wa kuendelea kulitangaza neno la Mungu.
kwa neema ya Mungu.
Pastor Ezekiel, kabla hatujaendelea, kabla hatujaingia hasa kwenye hii section ya tatu ambapo unaenda kutuambia jinsi ulivyokutana na Kristo, kuna jambo ambalo sasa hivi linaendelea katika nchi yetu na limekuwapo miaka mingi katika nchi yetu na duniani kote, ili swala la madawa ya kulevya.
Ndiyo.
Tumeona serikali yetu ya awamu ya tano imejikita zaidi kuhakikisha kwamba inalikomesha tatizo hili la madawa ya kulevya. Vijana wanaendelea kuvuta bangi, vijana wanaendelea kuvuta maunga. Pamoja na jitihada zote hizo, lakini tunataka kujua nini hasa kiini cha haya mambo. Je, haya mambo yana connection ya moja kwa moja kutoka kwenye ufalme wa giza? Karibu mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel.
Nashukuru sana na nashukuru kwa swali lako. Taomba nijibu kama ulivyouliza, na sio lazima nitakavyojibu ndivyo ilivyo, isipokuwa ninavyofahamu mimi ndivyo ninavyojibu sasa, kwamba unapozungumzia habari ya madawa ya kulevya na unapozungumzia habari ya bange na mambo mengine kama vinywaji, tunaona na tunasikia kwamba kama vile viroba vinapigwa vita dhidi ya madawa ya kulevya. Kwanza hii vita mimi naipongeza na nampongeza pia hata Mheshimiwa Paul Makonda, lakini pia napongeza hata serikali yetu ya nchi ya Tanzania, yani Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Hii operation mimi nimeipenda, afu ni nzuri. Ukilinganisha, ninaufahamu kwa ufupi mchakato huu, na huu mchakato umeungamanika katika makundi mawili makubwa katika swala zima la madawa ya kulevya. Na napozungumzia, nafurahi sana kusikia vita hii ikiendeshwa, japo imekuwa kama ngumu vile, lakini ugumu wake unategemeana, kwa sababu swala la madawa ya kulevya au swala la bange sio swala jepesi kama unazungumzia labda rais au waziri kupiga marufuku labda kuingiza sukari kutoka Zambia kuja Tanzania, au sio rahisi kama unavyofikiri, au sio vyepesi kama watu wanavyofikiri kwamba ni rahisi sana au ni vyepesi sana kama vile rais aweza kutoa tamko asubuhi kwamba sitaki kuona mfuko wa sementi wa lino kutoka Afrika Kusini au wa Pakistan kutoka sehemu ya nje ya nchi, na akatoa asubuhi tamko na kesho yake jambo lile likafanyaje? Likakoma. Sio rahisi kihivyo, isipokuwa kwanza lazima tuangalie kiini. Aidha lazima kwanza yule anayeendesha ili jambo la madawa ya kulevya kwanza angalie nini kiini. Unapozungumzia bange, bange sio mmea wa kawaida. Alafu sisi katika mambo ya kiroho hatuziti bange, tunaita dhambi. Sasa tukirudi kwenye mfumo wa dhambi, dhambi haikomeshi kwa namna ya kiserikali. Ziko aina za dhambi, ziko aina za dhambi, na mara nyingi dhambi inakomeshwa sehemu mbili, yamkini kiserikali na kidini. Lakini pia tunapozungumzia bange, ni mmea ambao hakuna mtu ambaye aliwahi kuutafiti kwamba hii mbegu itakuwa bange akaipanda katika ardhi. Maana yake ni mmea ambao ulijiotea katika maeneo ya mapori kama mimea mingine. Kwa mfano, unapozungumzia mchungwa, unapozungumzia muembe, unapozungumzia labda vitu mbalimbali kama matunda, ni mimea ambayo ilijiotea katika ardhi. Ndio maana leo unaona kuna muembe pori, kuna muembe wa nyumbani. Sasa ni vitu ambavyo vimejiotea katika eneo la pori. Sasa unapozungumzia kukomesha, hiyo jambo linawezekana, lakini bange ni sehemu ya dhambi. Kwa hiyo sasa tunarudi pale pale. Kwa mfano, Mheshimiwa Rais Magufuli mara kadhaa yeye anapotamka kitu anasema naombeni wa Tanzania mniombee. Ile ina mantiki kubwa. Ile ni mniombee, maana yake yeye anasimama kwa nafasi yake, alafu watu wa maombi wanasimama kama kile kitu ambacho anakifuatilia kukidhibiti au kukomesha, kama kinahusika na mambo ya kishetani, anapoomba maombi, maana yake maombi yanakava pale, na ina mantiki kubwa. Hata kama mtu hajaomba, lakini yeye tayari kashasimama na akasema naombeni mniombee kwa Mungu. Mungu mwenyewe anaanza kujibu hata kabla mtu hajaomba.
na hilo ni Biblia imesema hivyo. Kwa hiyo unapozungumzia swala la bangi, ni mmea ambao huwezi ukaenda kama hivi viroba. Viroba ni rahisi, unaenda tu pale kwenye kiwanda unakinga mkono kwamba kuanzia leo kiwandani sitaki mtoe viroba, alafu vilivyoko store vyote na madukani, haya watu askari ingieni, komesheni vile viroba vyote, chomeni moto, vinaisha tu kila rahisi. Naona simama mpakani hapo, chukua hapo mpakani, asiingize mtu sukari kutoka nje ya nchi kuingiza ndani ya nchi. Hiyo jambo ni jambo jepesi, linakomesheka kwa haraka. Sasa kitu kama bange ni kitu ambacho kimejikita kwenye dhambi mbaya, na kuna watu ambao wananuia kama nilivyotoa hapo awali kwamba kuna watu wananuia kwamba huu ukoo uwe wa wavuta bange, huu ukoo uwe wa walevi tu. Na unapozungumzia mambo ya ulevi, uvuta bange, maana yake mtu anamkomesha mtu kwenye mazingira ya kiumaskini. 90% tunaona madawa ya kulevya yamejikita sana kuharibu ndoto za watu au maisha na mfumo wa watu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatokana na mambo ya kinguvu za giza. Maana yake watu wanakaa hii tumkomesha yule awe mwehu. Tunampaje kuwa mwehu? Maana yake tunamuingiza kwenye madawa ya kulevya, awe teja, hatima yake labda awe tu mvuta bange na vitu vingine. Sasa unapozungumzia kwamba unapambana nalo, maana yake bado tena kuna nafasi ya watumishi wa Mungu kama sisi wachungaji. Maana yake unaposimama kuanza kupambana navyo vile vitu, alafu na sisi tumeomba maombi kwetu, maana yake wewe unapopambana katika uhalisia katika mwili na sisi tunapambana katika roho, maana yake yamkini Mungu amalize kabisa lile tatizo. Ndio maana nilikuwa naongea na majanki katika mfumo huu. Mimi kabla hata ya wokovu nimepitia idara mbalimbali za mambo mabaya. Unapozungumzia bange, mimi nimevuta bange. Alafu nilipenda sana kilevi inaitwa kube, na ile kube nilipenda kwa sababu ilikuwa inawahi kunichukua. Yaani nikitumia ile inawahi kunichukua. Alafu nilikuwa nikivuta bange na hata misokoto mitatu sisikii, yani sielewi. Alafu yuko mwanamke aliyeninuia kwenye uvutaji wa bange, anaitwa Jane, mikoa ya Rukwa kule. Alininuia kwa sababu yeye alikuwa anavuta bange, kwa hiyo akaninuia kuniingiza kwenye mambo ya bange. Na ni yake kirahisi sana. Sasa watu wengi nimewaacha kwenye mambo haya ya vilevi. Na nimekuwa nakutana nao, na juzi nilikuwa naongea na mtu mmoja akaniambia, bro, kitu ambacho kimefanyika hapa mchungaji ni kuongeza tu bei ya madawa ya kulevya, lakini yanapatikana kwa urahisi sana. Hadi akafika mbali akaniambia, unajua mchungaji, sikiliza, huu mmea wa bange ni mmea ambao watu tu hawaelewi. Kwa mfano akaniambia kuna sehemu alipewa kibarua, afu ni kwa mkubwa tu wa serikali, akapewa kibarua alime, afu alipokwenda kulima lile eneo akawa anavuta bange mwaka jana. Sasa akawa anavuta bange kwenye lile eneo, na alipovuta bange anasema mbegu zile akarushia kwenye poli lile la yule mkuu aliyekwenda kufanya kazi. Yule bwana alikuwa alifanya kazi kulima kwenye eneo la mkuu wa wilaya moja hivi. Unaona? Sasa baada ya huu mchakato akabaini kwamba kumbe madawa yameongezeka bei. Pale kwenye bunda la 200 500, lile la 500 1000. Akaona kuna mahali fulani pale nishai kulima lima kibarua pale jamaa, nikavuta bange zikamkia hivi mbegu mbegu. Anasema pana mashina 8. Kwa hiyo anaendaga pale, anachuma chuma, anaanika, anapiga, anasokota, anavuta, anaondoka. Lakini ukiangalia anasema yako nyuma ya yule mtu ambaye alinipa kazi. Unaona? Mimi nikamuingia tu kisaikolojia kumpa maelezo jinsi ya yeye kuachana navyo, alafu na kumueleza madhara yake kimwili na madhara yake hata kwa Mungu. Alinielewa sana, akaniambia bro, mchungaji umeongea kitu kikubwa sana. Mimi naomba hii jambo unisaidie kuniombea, nitaliacha. Kwa hiyo kukomesha kuna uwezekana, na kuna uwezekanaje mwana yake kama hivi Mheshimiwa Paul Makonda anapopambana nalo, hilo ni jema hilo, anapopambana nalo, lakini bado anaposimama asiache kumtanguliza Mungu kama Mheshimiwa Rais wetu wa nchi ya Tanzania. Kila anaposimama kwa jambo fulani anatanguliza, naombeni mniombee. Ile ina mantiki sana, watu wanakubeba kwa sababu usiposema mniombee, dunia leo mtu hawezi kukuombea. Sasa utafanya jambo zuri, lakini kwa sababu lina mambo ya nguvu za giza itasemekana ni baya.
Lakini jambo lile kumbe ni zuri. Kwa mfano swala la madawa kulevya ni jambo nyeti sana, zuri. Kwa hivyo likikomeshwa hilo, tutaponyesha dogo zetu wengi, kaka zetu wengi na watu wengine mbalimbali. Mimi hapa mdogo wangu wa kunifuata kuzaliwa, anaitwa Zakaria. Yeye alikuwa anavuta kwa siku mpaka sado moja, yani kilo 5 za bangi kwa siku moja. Na nimekuwa naye majuzi anasema imeadimika, lakini tunavuta, lakini sio kwa viwango vile. Na amekuwa na akili nzuri, anafanya kazi pale nyumbani, anatulia pale nyumbani, yani anaona mtoto anatulia, mtoto na yuko vizuri. Kwa hiyo vitu kama hivi vikikosekana vitasaidia watu wengi na vitawarudisha watu wengi kwenye jamii njema yenye maadili mema na mambo mazuri sana. Lakini itegemeane kwamba kwa namna gani, manake anapopigana na hii vita kiserikali, manake na taasisi ya kidini tusimuache, tumuombee ili jambo hili liwe na uzito pande mbili, upande wa ulimwengu wa giza na upande wa ulimwengu wa mwili. Maana yake yeye anapigana ulimwengu wa mwili, alafu sisi kwenye maombi tunapigana katika ulimwengu wa roho. Maana yake kote tuna cover, alafu tunaweza kumsupport kwenye maombi, lakini vinginevyo atafanya mambo mengi mazuri, lakini atageukwa. Kwa sababu nini? Nyuma kuna shetani, na shetani ndiyo baba wa dhambi. Biblia inasema kwamba alitenda dhambi toka mwanzo, katika waraka wa kwanza wa Yohana kwamba yeye ndiyo baba wa uongo na alitenda dhambi toka mwanzo. Kwa hiyo bange ni dhambi, madawa ya kulevya ni dhambi. Kwa unapotaka kuivaisi dhambi kwa njia tu ya kawaida itakuletea tatizo kama sio shida, na utaonekana mbaya kana kwamba haufai, kumbe ni mtu unayefaa. Kwa hiyo bange ni mmea ambao uliota kama mimea mingine, na watu wanasayansi tu wakabuni kuwa mmea au dawa za kulevya. Ndio maana ukiongea na madereva, kuna baadhi ya majani tu njiani wao wanachukua, wanachuma, wanatikinya, wanaweka mdomoni, wanalewa, wanaendelea na kudriving. Anasema yako majani yako Arusha, mengine hata Mtindi, ni madawa ya kulevya yale. Tuko tudogo tudogo hivi, lakini wengi hawatugundui. Lakini hii bange na hiyo iligundulika kwa staili hiyo kwamba mtu akifanya hivi, akifanya hivi, akifanya hivi, tayari mtu atalewa, atafanya vitu vyake vibaya na atakuwa mtu wa kipuuzi puuzi. Kwa hiyo kwa kuwa ni mmea ambao hauna mahali pa kwenda kuziba, unaweza kuziba hapa, kumbe kuna mtu alivuta pale, alafu akacha mbegu pale, alafu tena ikaota. Sasa unapozungumzia mbegu, maana yake ni kitu chenye kuzalishwa. Kwa hiyo hata kama ukipigana nacho kwa ulimwengu wa mwili, kikibakia hata hiki kimoja kitaweza kuzalishwa na wale wabaya tena katika ulimwengu wa roho au ulimwengu wa mwili, kwa sababu ni mbegu hili. Kwa hiyo ili tukomeshe kuanzia vizazi mpaka mbegu, maana yake labda tumsapoti mtumishi wa Mungu au Mheshimiwa Paul Makonda kwa staili ya maombi, yeye anapopigana katika mwili na sisi tupigane katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ni kujibu tu live kwamba bange ni kitu kabisa ambacho shetani anapambana kuwatupia watu pepo na majini na nguvu za asili. Watu wanaingia kwenye mambo kama hayo ya kulewa bange, kokeni na vitu vingine mbalimbali ambavyo vinaashiria dhambi au vibaya. Kwa hiyo niseme kwamba lipo kwenye mazingira ya nguvu za giza.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Ndugu mtazamaji wetu, kama ulivyoweza kuona, mtumishi wa Mungu amezungumza kwa kina sana kuhusiana na hili swala la madawa ya kulevya. Na katika kitu cha msingi alichokizungumza ni kwamba taasisi za dini, maaskofu, mapadri, mashehe, wanani, watu wote ambao ni waungwana, tunatakiwa tuungane kupiga vita ili swala la madawa ya kulevya, kwa maana kiini chake cha ndani ni shetani mwenyewe. Na amezungumza kitu kizuri kwamba bangi ni kwamba inaota. Kwa hiyo hata kama tutafyeka maheka na maheka tukayaangamiza, lakini bado bangi itafanyaje? Itaota. Amezungumza, amesema wavuta bangi wamesema kwamba kilichofanyika ni kwamba bangi sasa imepanda bei, lakini bado wanavuta. Kwa hiyo kumbe kiini ni kiini msingi haswa ambao tunachotakiwa kukifanya sisi kama jamii ama sisi kama watu ambao tunamwamini Mungu, tunatakiwa kusimama kuihubiri injili ya kweli ili watu waujue uzuri wa Mungu, waache kuvuta bangi wenyewe. Kwa maana amezungumza kwamba bangi ni dhambi na hakuna mtu ambaye anaweza akaacha dhambi kwa kukemewa. Hamna mtu ambaye anaacha dhambi kwa kutishiwa kwa mtutu, lakini mtu ataweza kuacha dhambi baada ya kupokea habari njema ziletazo wokovu. Lakini pia amezungumza kwa uzuri zaidi kwamba tunatakiwa sasa tuunge mkono juhudi za mpendwa wetu Rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hivyo ni rai yetu kwetu sisi kwa wewe mtazamaji, Na mimi kwamba sasa inatutakiwa tuhubiri Injili, tuwahubiri hawa vijana ambao wanavuta bangi, tuwahubiri vijana hawa ambao wanavuta madawa ya kulevya kwa habari ya wema wa Mungu, kwa maana kile wanachokifanya si akili zao, bali ni mpango wa ibilisi kabisa kuharibu maisha yao. Lakini mtumishi wa Mungu, kumekuwa na kusemwa semwa kwamba hii biashara imeshikwa na matajiri wakubwa, lakini pia kumekuwa na kusemwa semwa kwamba kuna viongozi wa dini wanajihusisha katika hii biashara. Ndio kusema kwamba kuna viongozi wa dini nao wako connected na shetani. Kwa kifupi tu, wakati tunakimbia na muda, tunapokwenda kuzungumzia sasa jinsi ulivyokutana na Kristo Yesu, kwa uono wako wewe umefanya kazi sana katika ulimwengu wa giza. Tunajua tunayo part 3 ambayo utaelezea kwa undani jinsi ambavyo watumishi ambao wa Mungu wanasema kwamba ni watumishi wa Mungu lakini si watumishi wa Mungu kweli, wanatumia nguvu za giza. Lakini naomba ugusie kidogo, je, kuna connection yoyote? Kwa nini hawa viongozi wa dini wakubwa waonekane na wao wamo katika hii biashara?
Hiyo naweza kuizungumzia, lakini kabla sijazungumzia, kwanza nikutoe kwenye ufahamu huo kwamba, au nimtoe mtazamaji kwenye ufahamu huo kwamba sio kila mtu anayeibuka kana kwamba anajiita mchungaji ni mchungaji. Ndio maana kuna A na B, kuna pastor original, kuna pastor fake. Naona kwa sababu katika mambo ya kitumishi kumeibuka vitu vikubwa, na hivi vitu vikubwa vinategemeana. Unajua sasa hivi watu wameona kwamba kufungua kanisa au kuwa mchungaji ni kama biashara tu ya duka la jumla, duka la madawa ya kulevya, lakini tunaangalia wito wa mtu na mtu anavyosimama na Mungu alivyomuita. Sina nielewa vizuri. Sasa unapomuona mtu anatuhumiwa kwamba ni kiongozi wa dini alafu anahusika kufanya uhalifu, mimi ninavyofikiri kwamba kanuni ya kwanza ya mchungaji ni mlinzi wa amani, anayesaidizana au anayesaidia serikali kwa namna moja au nyingine kukomesha maovu kwa watu kwa hiari. Sasa unapozungumzia kwamba kuna wachungaji wanaotajwa au kutamkwa au kusikika kana kwamba wanafanya uhalifu kwa mauzaji wa madawa ya kulevya na vitu mbalimbali, hiyo maana yake sisi tunaita yule sio mchungaji, ni mchungaji aliyejiingiza tu kwa jina la mchungaji. Lakini hapo hapo kuna mbili, kwamba pia inawezekana ukatuhumiwa kwa tuhuma ambazo sio za kweli, na ndio maana tuhuma ya kweli yoyote ya kiserikali inaonesha ushahidi, na tuhuma yoyote ya kidini kwenye Biblia, Yesu baada ya kuambiwa kwamba wewe ni mtenda dhambi, aliwaomba nionesheni nimetenda dhambi gani, nipeni ushahidi. Maana yake sehemu mbili, taasisi ya kidini inataka kuthibitisha kwa ushahidi na taasisi ya serikali nayo vile vile kimahakama inatakiwa kuthibitisha jambo alilotumiwa mtu kwa ushahidi. Kwa hiyo inawezekana mtu pia katuhumiwa lakini hakuna ukweli, lakini inawezekana wakamkamata yule kuwapata watu wengine. Hiyo inawezekana kwa waandishi wa habari, kwa serikali moja kwa moja, kwamba kumbaini tu mtu na kumkamata na kumweka sehemu za usalama ili kupitia yule labda wapate ukweli na ufumbuzi. Lakini mimi nisiseme kwamba eti kwa nini wanatumiwa. Hapana, kutumiwa kunakuja kutegemeana na vile vielezo utakavyokamata navyo. Na mtu akikutwa na hivyo vielezo, tunaashiria moja kwa moja kwamba mtu yule sio mchungaji, ni mchungaji aliyejiita. Lakini mchungaji aliyeitwa na Mungu hawezi kufanya maovu, maana Biblia inakemea kila mstari na kila andiko. Dhambi ni adui wa mtu na Mungu. Kwa hiyo hiyo iko hivyo. Na upande kwamba wa matajiri wanavyotumiwa, kimfumo tu na kimsingi naweza kusapoti kwa sababu mtu mmoja alisema biashara zote zenye fedha ni za magendo au ni za haramu. Kwa mfano labda kuuza mbao bila kibali ni biashara zenye mafanikio, lakini ni haramu. Kuuza gongo, yamkini kuuza vinywaji mbalimbali. Sasa unapozungumzia matajiri, hiyo madawa ya kulevya tunaamini kwamba ni mfumo wa kifedha. Hata Mheshimiwa Rais kwenye nukuu yangu aliwahi kusema kwamba hata kama madawa ya kulevya inaingiza kipato kikubwa nchini Tanzania, lakini tutayakomesha na kuyateketeza, hayafai. Kwa hiyo kama kuna matajiri wanaingia kwa sababu ni biashara ambayo ina kipato na ina faida kwa namna moja au nyingine, lakini ni mbaya kabisa, haifai.
Amina. Nikushukuru sana kwa majibu yako mazuri. Ndugu mtazamaji, tumeweza kupata majibu mazuri kwamba jinsi ya kuweza kumtambua mtumishi wa Mungu sahihi na yule ambaye sio sahihi. Yesu alisema mtawatambua kwa matendo yao na pia mtawatambua kwa matunda yao. Akasema hauwezi ukaenda kwenye mchongoma ukapata ukaenda pale kwenye mchongoma ukapata zabibu. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Ambacho kipo.
Kwa maana hiyo, kitu kitakachotufanya sisi tutambue kwamba huyu kweli ni mtumishi wa Mungu kwa kuangalia matunda alionayo. Mpenzi mtazamaji, sasa tunaenda katika ile section ambayo haswa ndio ilikuwa imetuleta section ya tatu. Mtumishi wa Mungu, tunapenda kujua, tumeyajua mengi kuanzia ulivyoanza kujiunga, tumekuja tumejifunza, umetufundisha vitu vingi, maisha ambayo uliyaishi hapa katikati, lakini sasa tungependa kujua ilikuwaje kuwaje mpaka ukakuta umeokoka.
Na nashukuru.
Karibu sana.
Hili jambo nimekutana na maswali kama haya na nimekuwa najibu kwa in short sana, kwa kifupi sana. Unajua kuna wakati mimi huwa nakaa alafu nasema kwamba mwache Mungu aitwe Mungu. Kwa nini? Kwa sababu siamini kana kwamba leo mimi ni mchungaji. Naweza nikasema nilifikia asilimia mbaya na nilifikia mazingira mabaya. Ndio maana huwa mtu anaponiambia kwamba nimuelezee jinsi gani nilikutana na Yesu, ni swali zuri sana, lakini huwa nikianza kutafakari mimi mwenyewe nafika mbali sana. Unajua, kabla sijaingia kwenye hiyo point ya kujibu jinsi gani kukutana na Yesu, unajua kimsingi nilikutana na dada yangu mmoja anaitwa Aisha au Maua, yeye ni Mzanzibar. Tulikuwa tumeishi naye muda mrefu hapa Kibirinzi Zanzibar, na ni mtu mwenye heshima zake na fedha zake na makampuni ya mabasi mbalimbali hata hapa Tanzania. Sasa amenipeleka sehemu mbalimbali, Warabuni huko, nimekaa Madina, maeneo ya Madina huko, lakini nimekuwa na itikadi ya Kiislamu na nimeokoka nikitoka kwenye mambo ya kanzu na kibagarashia, Muislamu, na nilikuwa nimejaa kabisa imani ya Kiislamu. Kiukweli nilifikia viwango vibaya kimkakati, swala kiokovu huwa nikikaa nasema Mungu acha aitwe Mungu. Ndio maana huwa nasema kwamba nitang'ang'ania kwa namna yoyote kwamba nitafia mbele za mikono ya Mungu, kwa sababu siwezi kumwacha, kwa sababu kule ambako amenitoa, hata nikigeuka nikiangalia natikisa kichwa nafanya kwamba sijui Mungu ana nia gani kwangu. Kwamba mimi nilikuwa na hata na simu zangu hizi, nilikuwa na simu kubwa nilinunua Nairobi, kubwa nzuri sana, gharama kubwa sana. Kuna siku nimeenda kuoga bafuni, narudi ndani nakuta ile simu nimeweka FM, nilikuwa fulani hivi, nimeweka FM, nikakuta ilikuwa inatangaza habari ya bwana mdogo mmoja aliyekuwa akifanya mambo ya maasi nchi fulani fulani. Sasa wakati namsikiza yule bwana mdogo, niko bafuni naoga, narudi nakuta kipindi kingine kimeingia kinatangaza habari za Yesu, sijui Yesu anaokoa, sijui Yesu ana nini. Kiukweli sitakuja kusahau, nilichukua ile simu bila kujali gharama, nilipasua pasua kabisa. Yaani neno kusikia Yesu kwenye simu yangu niliona kinyaa kabisa, yani akifai. Hata Mwanza hapa anaita Mkuyuni, nilishai kufanya kituo kikubwa sana kwenye mkutano mmoja wa Injili, baada ya kukuta mtu anahubiri Yesu Yesu Yesu. Nilifanya vituko vya ajabu mno na sehemu mbalimbali. Kikweli nilikuwa sipendi kusikia jina Yesu tu likatamkwa au likitajwa. Alafu tulifundishwa hata katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa giza, kwamba kataa, kemea na laani mtu yoyote anayejihusisha na jina la Yesu kwenye mdomo wake. Kiukweli nilikuwa sitaki na hata kusikia, lakini namshukuru Mungu. Wakati niko Mpanda Katavi pale tulikuwa tuna ofisi inaitwa Nyoka Hardware, na ile Nyoka Hardware Mimi nilikuwa nahusika pale kwenye duka, na nikiwa nahusika nauza pale Mpanda. Siku moja nikamwambia mke wangu nyumbani, nikamwambia mke wangu, nimeanza kusikia kwenye moyo kitu fulani hivi, lakini sielewi, yani sijielewi, ni kana kwamba nakosa amani na haya mambo, lakini sielewi. Akasema usubutu tena kuzungumza, acha kabisa. Lakini nilikuwa na tabia moja, mimi nilisikuwahi kutongoza mwanamke. Nilikuwa nimepewa masharti kila Alhamisi, yani Jumatano kwenda Alhamisi ile ya masaa 24 nilikuwa nafunga bila kula wala kunywa. Nashinda ile Alhamisi ya mchana bila kula, alafu saa 2 mpaka saa 4 za usiku nasimama mguu sawa, alafu nakunyata mikono namna hii mpaka saa 4 za usiku. Ikifika ule muda nachukua maji lita 5, ni lazima kila Jumatano kwenda Alhamisi nachukua maji na kunywa yale maji yote, tumbo linajaa. Alafu kuna wali umeandaliwa, ni sharti hilo lazima ulifanye, na kula ule wali kama ni kilo moja, kutegemeana na utakavyoandikiwa siku ile, kwamba ule kilo moja unaomba lazi, jamani nisaidieni, jamani maji, na basi ule robo tatu. Kwa ule wali umeshandaliwa na maji lita 5 umeandaliwa, na kula kwa mkupuo mmoja. Kwa hiyo tumbo linajaa, ule wali unachoma, unaumia, na wakati mwingine mpaka mke alikuwa anatunza vitu vingi vya siri. Nalia kana kwamba mtoto mdogo, lakini ndivyo nilivyokuwa namiliki fedha kwa mateso makali mno. Lakini mtu akikuona baadaye anakuwa tupo kwenye gari yako au kwenye pikipiki au kwenye namna gani, lakini kumbe unaishi kwenye mazingira tata na magumu mno. Sasa wakati nipo kwenye yale maisha, mimi nilikuwa nimepewa tena kwamba kila wiki niishi na wanawake 7 kila wiki. Alafu nikiishi na wanawake 7 kila wiki, maana yake nakuta benki CRDB fedha zimeongezeka. Ndio maana kwenye part 3 tazungumzia jinsi shetani anavyochukua fedha kwenye makampuni ya akiba ya benki kuwapa watu ovyo ovyo, na imetokea mara kadhaa serikali sehemu mbalimbali inafukuza waajiriwa wa serikali kwenye zile sehemu za benki, kana kwamba umeingia shoti ya kuiba fedha. Sivyo, shetani anatumia zile fedha za benki kuwapa watu ndagu, Freemason na vitu vingine, anatoa benki kwenye benki hiyo. Tazungumzia kwa mpana hiyo part 3. Sasa wakati ule maana yake nilikuwa sitongozi. Mimi nikishamwona binti, maana yake nachukua kidole hiki cha kushoto cha mwisho kidogo, ninamfanyia hivi kama alama ya X, yani hivi, alafu nafanya hivi, alafu nikishamwita we dada, maana yake siongei naye, yeye anapaswa kunifuata popote ninapoenda. Naona, na hii imetokea mara nyingi. Nakutana na binti anaenda mahakamani, vipi, naenda wapi? Na mahakamani, twende nyumbani. Na naye kwangu nara naye, unaenda wapi? Na sokoni. We nani? Mimi fulani. Umeolewa? Mume wangu amenituma sokoni. Achana nazo mboga, twende wapi? Nyumbani. Na nalala. Kwa nilikuwa nina ufalme fulani ambao natumia kuwachukua wadada ili mimi kutengeneza fursa ya kutimiza yale masharti yangu. Kwa unakuta mtu anafungua kituo cha watoto yatima, sijui cha watu wasiojiweza, sijui cha marubino na vituo mbalimbali. Sio kana kwamba wote wanafungua kwa nia njema. Kuna wengine wanafanya hivyo, kama nimeona Nigeria, hata Tanzania kuna watu mimi nawafahamu, hata Kenya na sehemu nyingine. Mtu anafanya hivyo kwamba akiwa na kosa ulimwengu wa giza, anapoambiwa damu lita 60, damu lita 200, damu lita 100, maana yake ana fesi moja kwa moja kwenye kile kituo. Anaua, anachukua tu kama anarubini wawili pale, mmoja pale asije, anachukua anatoa damu pale. Na hiyo inamtengenezea urahisi. Kwa mimi nilikuwa na wanawake hao wengi, natengeneza watoto. Wale watoto mimi ninapopata labda adhabu au shida katika ulimwengu wa giza, maana yake napoombwa damu natumia watoto niliozaa mwenyewe. Kwa hiyo nayo ilikuwa inatumika hivi. Sasa siku moja, jinsi gani nimempokea Yesu? Siku moja nikiwa na usafiri wangu naelekea nyumbani kwangu majira ya saa 11. Nikiwa njiani nikakutana na dada mmoja Kiukweli si kana kwamba natukana, ila kwa mavazi aliyokuwa amevaa ni rahisi kusema au kumuita kahaba. Kwa sababu maziwa yako nje, alafu amevaa kijinguo kifupi kiko humu, mapaja yako nje, alafu mweupe, ana kidumu cha kidumu empty ndani yake, hakina kitu, cha lita 5. Anakwenda hivi, mimi nakwenda hivi, tunapishana hivi. Mimi nilipomuona yule dada nikamsimamisha. We dada samani, hajasimama. We dada samani, hajasimama. Pale pale nikawa na question mark. Kiulizo. Dada hajasimama, maana yake hajanisikiliza. Nikapaki usafiri pembeni, nikamfuata. We dada, mimi nakuita nielewe. Sababu nilikuwa na ubabe tu, hata hivi naongea nafikiri kuna sehemu nyingine wananifahamu. Naifanya ubabe mbalimbali kwenye vituo vya polisi, fanya vurugu mbalimbali ambazo chafu sana. Sasa wewe dada unifahamu? Sababu nilikuwa nataka hata nimpige hata vibao, hata nimgonge moja vibaya sana. Alafu nikiamini kwamba hapa hamna kunikamata wala hamna shida yoyote, sababu ni matukio makubwa mengi na ya ajabu. Na nilikuwa nafanya vile kwa sababu sio kwa sababu ya kifedha, kwa sababu ya nguvu za giza, ufalme mwingine. Sasa wakati naongea naye kwamba nakuita unisikilize, alifanya kidole hivi, akasema we kaka, tubu hiyo dhambi yako, utakufa na ukimwi. Nikasema unasema? Akasema tena tubu dhambi zako, utakufa na ukimwi. Yaani kwetu tubu dhambi zako. Nilihisi kana kwamba amenitukana kila kiungo, yani katukana kila kiungo kamaliza. Kiukweli nilimpiga kibao ambacho kingempata, sijui kana kwamba alizungukaje akakwepa, lakini kingempata sijui ambacho kinge, sababu nilimpiga na mkono wa kushoto, na nikiamini kwamba mkono wa kushoto nilikuwa natumia hata kwenye uhasi, maeneo ya miambao ya ziwa, kwenye watu wa serikali kama makambi ya kijeshi na sehemu mbalimbali za serikali, kufanya matukio makubwa na kufanya mapigano mengi na makubwa na ya ajabu kutupia mkono wa kushoto. Kwa hiyo ulikuwa umebeba ufalme fulani. Kwa hiyo nilipompiga akaingia kwa akakaa kama vile amekopa chini. Alafu niliposimama nikamwona kama kule roho ya kumfuata kule nikakosa. Nikasema yani huyu sasa hivi naenda nyumbani kwangu, naingia, navua nguo, napanda angani, namlipua sasa hivi. Sasa nimetoka pale na hasira mpaka nyumbani kwangu, kwa sababu ilikuwa sio siri, nilinafahamika, nilikuwa nishafahamika kwa viwango vikubwa kwamba fulani ni mtendaji kazi wa nguvu za shetani. Na kwa sababu niliishi Kongo na kuna wakati nikawa sijui hata Kiswahili vizuri na ya Kongomani tu, watu walijua kana kwamba ni mtu ambaye nimetumia mataifa mengi, kwa hiyo nina vitu vya ajabu vingi. Kwa hiyo kimsingi nikafika pale kwangu, nilikuwa na vile vitu vyangu vya giza nimeweka peupe kwenye ukuta kama fimbo, usafiri na nini. Nikachukua siku ile ya kwanza, nikapaa angani, nikamseti yule dada kwamba nikaagiza ile majini yule niliyoongea naye wa mwisho siku ya leo, naombeni mumfuatie, angamizeni kabisa. Nilituma majini zaidi ya awamu 6 bila mafanikio, na yaliporejea nikaenda kuzimu moja kwa moja kuomba msaada. Kuna dada kanikashifu, kanitukana na kanitangazia mambo mabaya kwa masikio yangu, nahitaji niende kupambana naye, naombeni nguvu nyingine za msaada. Tuliandamana watu 16 na kila mtu na usafiri wake. Tulifika angani, tuligawanyika ili kuvaisi kwa haraka, lakini wote tumerudi kuzimu ndani ya masaa manne manne bila mafanikio yoyote. Kila mtu asema hatujamuona mwanamke wala mwanaume ambaye anaonekana umeongea naye jana wala leo. Jamani, mbona kitu hicho hakipo? Hata wale wateja wa dukani kwangu mjawaona? Hatujaona. Wewe je? Hata mimi sijaona. Kia nikituma hivi kadi na kuja empty. Hakuna ambaye nimeongea naye wala kusimama naye. Hili jambo likanipa question mark. Siku ya 4 ndipo nikaanza kuona dalili za tofauti. Nikilala usingizi kama sekunde 5, yule dada tena ananijia kwenye ndoto. Anasema tubu hizo dhambi zako, utakufa na ukimwi. Nashtuka. Hiyo ikadumu. Yaani kila nitaka nashtuka tena kwa kusikia ile sauti. Na paniki kweli kweli. Mpaka naamka na simu hivi, ni nini kinaendelea? Sasa nikaanza kuchukua ule usafiri. Hiyo ilikuwa sasa siku ya 5. Naingia kwenye usafiri, kuna kila nyumba nilikuwa nikiishi nilikuwa natengeneza kanyufa kadogo kakutokea. Hata kadogo tu, kadogo tu sana natokea pale.
Kwa sababu tuna staili mbalimbali za kumtembelea mtu usiku. Mtu akaona mjusi hapo, kumbe mimi nakusikiliza chumbani kwa njia ya mjusi. Mtu akaona labda kama mende, kumbe niko pale nakusikiliza kwa njia ya mende. Mtu akaona hata kama vile mbu, kumbe mimi nimeingia mle nasikiliza mipango yenu na mke wako na familia yako kwa njia ya mbu, kwa namna yoyote, au kwa njia, kwa nyau, kwa kutumia panya, vitu vingine. Sasa kale katundu kadogo ili nitoke wapi nje na ule usafiri wangu wa anga. Kiukweli ndipo kisa cha wokovu kilipoanzia. Kila nikikanyaga nipae juu na paa kama hadi hapo kwenye paa nashuka chini. Kila nikikanyaga nipae juu na paa kama hapo nashuka chini. Nikiangalia kwenye dariki mafuta yapo. Nikiangalia miseti kila kitu nimeseti vizuri. Nikiangalia sijui kwenye dira kila kitu nimeweka vizuri. Nakanyaga tena. Naanza tena kuinua. Baadaye nikaanza kuinua kwa kasi kana kwamba ili inue. Kwa nini? Kwa kasi. Nafanya wap mguu wap juu, lakini inaishia hapo, inashuka chini. Nachoka, naamua kupumzika. Nikipumzika usingizi ukija tu sekunde moja, tubu hizo dhambi zako, utakufa na ukimwi. Nashtuka tena. Hivyo imeendelea, yani natengeneza tu defense ya kupisha. Siwezi kuzungumzia yote ambayo yamekuja. Ukikutana labda kama mtu akutana na mimi aniombe history ya live. Unaona? Sasa hiyo iliendelea ndani ya siku 8. Siwezi kupanda juu kuvuka nyumba ile. Sasa nikaanza kuomba msaada. Ule msaada wakija viongozi wangu wakifika kwenye ile nyumba hawawezi kunichukua kunibeba, ila juu ya paa tu wanafika. Ila kuingia ndani ya nyumba kunichukua na kunibeba kuzimu inashindikana. Hawana uwezo wa kuingia mle ndani. Sasa siku kama ya 8 kwenda ya 9 nikiwa nimelala usiku, nimeamka nikaona kwenye mlango kama kuna mtu amesimama amefanya mikono hivi, ila picha ni mweupe sana, alafu ni mrefu, alafu nikitaka kuona sura yake ninang'aa sio kawaida. Alafu ile mikono ikaja tena ikajikutanisha namna hii kwa ukubwa huu, alafu ikakunja hivi, alafu sura ilipokuja ni kama hii mikanda ya Kiyesu, mikanda ya Kiyesu, alafu inang'aa sio kawaida. Alafu pale pale nikaona tena mabegani mwake kama kuna kama vile hizi ndege hizo wanaita njiwa, zile nyeupe zimetoa moja huku moja huku, alafu mwanga ndani mpaka kimvuli changu nakiangalia. Alafu mke wangu kalala. Mbaya zaidi, nikamwamsha mke wangu ili aone ile hali. Hakuona ile hali. Mimi vipi unaona isa? Mimi sioni. Kwani vipi? Wewe hivi wewe uoni? Sasa mimi sioni. Lakini baadaye ile hali iliondoka. Ilipoondoka usiku ule ule nikasikia kabisa kwamba mimi ni Mungu ninayekupenda. Usikaidi maneno haya. Kuanzia leo utakuwa kiumbe kipya. Nilikemea mpaka nikasema nitachoma vitu vyote ndani, vyote ni najisi, vimeharibika na vimechafuka. Lakini baada ya nusu saa siku ile ile nikasikia kwenye moyo wangu kwamba nisipo mpigia mchungaji ya mtu yoyote anayesali makanisa ya Kipentekoste sio ya Kirokole, takufa. Yaani amani kabisa sina. Kwa nikachukua simu nikampigia mtu mmoja nilikuwa namfahamu, yeye anapenda kusalisali sana, anaitwa Angoruis. Nikampigia simu nikasema, bwana, hivi inakuwaje? Mimi naona huu usiku siko vizuri, nahitaji kuombewa ile sala ya mtu kuacha dhambi, ile sala ya kubadilika. Akaniambia inawezekana, lakini saizi ni usiku. Sema hapana, yani usiponiombea kwenye moyo wangu ninaambiwa kabisa nakufa. Mimi niombee ili kama kuna jambo lote nimekosana na mtu aba nimsamee ili niendelee kufanya kazi zangu za kuzimu kwa uhuru. Akasema hapana, yani kama ni Mungu amekutembelea kwa namna moja au nyingine, maana yake hiyo kazi uache. Akasema wewe niombee tu, yani niombee. Akasema hapana, huu ni usiku. Basi uko wapi nije? Akasema hapana, asubuhi. Kikweli sikuweza nikamwambia hebu niandikie kwenye meseji jinsi wanavyosali ile sala ya kubadilika, ili mimi nijisalishe mwenyewe tu, hamna shida, cha msingi nipate ile sala. Lakini aliponielekeza kwamba hapana, wewe tu uwe na amani asubuhi. Kikweli asubuhi kulipokucha saa 1 Ile hamu ya kwenda kuombewa tu nikaiona ni kubwa. Nilipotoka pale nikakaidi njiani, nikaenda baada ya kwenda kwa yule bwana, nikaenda wapi? Kufungua hardware, yani duka la vifaa vya ujenzi. Baada ya kukaa, ukumbuke mimi kwenye mdomo wangu, kwenye masikio tu huwa sitaki kusikia habari za Yesu. Sasa siku nachukua kiti nakaa pale kwenye hardware. Wakati nakaa kwenye hardware nikasema asante Yesu. Nilishangaa sana. Alafu nililia kwa hasira. Hivi mimi ni wa kusema asante Yesu mimi? Yesu huyu Yesu. Nililia na kulaani sana. Sasa mwishoni tena wakati nalaani tena mwishoni tena nikasema basi tu, yani namshukuru Yesu. Hivi sasa nini maana yake tena? Kwa ni muda kidogo nikaanza kuona nalia. Nalia tu, machozi yanatoka tu kwa wingi. Kiukweli pale pale kachukua pikipiki, nilimfuata yule mtu. Naomba mniombee. Nilikwenda paka kwa yule mtu na nikamwambia naomba, yani sio ombi, yani lazima. Yani kama ikitokea dakika 5 sijaombewa, nimepotea. Naona mazingira tofauti kabisa. Hivi wewe no, mimi ndio naomba, kama haiwezekani acha nitafute na popote niende nikaombewe. Kiukweli ile siku nilimuomba yule bwana kwa bidii sana. Nikaenda mpaka wapi? Kanisani kwao. Kufika pale ilikuwa siku ya Jumatano tarehe 16. Niliombewa. Lakini ilivuruga, mambo yalikuwa sio mazuri, yakawa bagarabagara sana kwa sababu niliingiliwa na roho chafu, pakatokea vurugu mbaya na hatari sana kwenye ile eneo, mawe na nini na nini, na wale niliokufanya nao kazi walikuja pale, sijui walifahamu sielewi, walijaa pale, kwa pakatokea vurugu ya hatari. Hiyo siku haikuwezekana. Siku ya pili yake nikasikia tena kwamba lazima uende. Kiukweli nilikwenda tarehe 17, ilikuwa siku ya Alhamisi, tena nikaenda pale. Ndipo siku ile nimeenda nikainua mkono wa kulia juu, kwa sababu nikausaliti mkono wa kushoto, kwa sababu nilivyo kwenye ile part 1 nimeelezea jinsi unavyotakiwa upige magoti kuzimu, unatoa mkono wa kushoto, unapewa kiapo na kupewa jina jipya. Kwa hiyo ukionekana umeinua mkono wa kuume kuzimu akikuona, maana yake wewe ni msaliti, utapigwa vibaya sana, utapewa adhabu kali. Ile siku sikujali adhabu kali na sikujali chochote. Nilipiga magoti, nikainua mkono wa kuume, kwa sababu wale jamaa walinihakikishia kwamba hakuna shida, wewe Mungu ni mkubwa kuliko shetani, wewe piga magoti. Nilipiga magoti, nikainua mkono wa kulia juu, huu akaniambia weka kifuani, weka kifuani, nikaongoza ile sala ya wokovu. Baada ya ile sala ya wokovu nilienda kuwaonyesha store niliyokuwa nimehifadhi vitu vya giza vingi. Niliingiza kwenye maplastiki, niliingiza kwenye mfuko, nikabeba, niko nao. Mimi natetemeka, lakini wao unaona wako tu, yani wako normal tu, wapo kawaida. Alafu hana mashaka, alafu ninavyowasikia wanasema ai, jambo dogo tu. Mimi nikawa ni issue kweli, hii fimbo sio fimbo ya mchezo. Nilikuwa na fimbo na vitu vingi sasa kuvielezea hapa kwa haraka haraka. Mpaka kanisani wakatengeneza kuni pale. Tulichoma vile vitu. Japo ilitokea kama vile sijui kitisho, moto kuanzia kuni, moto kama bomu lilipigwa, vitu vyote juu, kuni, moto vikasambana. Pale pale ghafla masikio yakaziba. Wale watu waliniombea pale. Nikafunguliwa masikio. Kwa kilichonisaidia baada ya kufunguliwa masikio, wakaniambia kila unachokiona ambacho ni kibaya au kinyume na maisha yako, kemea, sema kwa jina la Yesu. Na mimi kanuni yangu, ukiniambia kitu nafanya zaidi ya vile ulivyo niambia, maana yake nazidisha. Sasa kuanzia pale nikaanza. Mara ya kwanza nilikuwa niko ndani, nikaona kama kanzi ndani ya neti. Nikakumbuka niambia kemea. Ilikuwa ni asubuhi alfajiri saa 12. Nilikemea sana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina, mpaka nikasikia kwamba hii ni inzi tu, uwe makini. Nikaachana nalo. Hata kiatu, nafunga kiatu kwenye kamba ya kiatu na kemea kwa jina la Yesu. Kwa nini kamba imefunguka? Kwa hii kukemea ilinipa sana mantiki kubwa. Kwa nikaanza kukutana na vita ambayo naweza kuelezea kwenye part 3 jinsi gani mpaka hivi leo nashuhudia tena part 2 na nina ujasiri mkubwa, lakini nimeeleza kifupi jinsi Yesu alivyoniokoa. Nikisema nianze kueleza siku ya kwanza ikawa hivi, siku ya pili, siku ya 8, ya 10, dukani ikawa hivi, hii itachukua hata masaa 100 au masaa zaidi ya 100. Kwa hiyo naeleza tu jinsi Mungu alivyokutana na mimi katika swala zima la yule dada ambaye ana asili ya kahaba. Ile sauti ilivyoanza kujirudia, lakini ile picha mlangoni na zile njiwa na mazingira yakaanza kubadilika pale, hata usafiri wangu unapanda juu ukawa unaferi na hauwezi kwenda angani. Kwa hiyo nimeokoka kwa staili hiyo. Kikweli sikuhubiriwa injili na mtu, na sidhani kwamba ningeweza kupata fursa ya kusikiliza injili tena. Ya mikutano ya injili, haya ma GP, mikutano ya injili ilikuwa ngumu, kwa sababu nimetembea kikweli nchi nyingi, na nilipofika Marekani nilihisi kwamba hata dunia ikifa watu wote watahukumiwa pale, na pale Marekani nilihisi kwamba ndipo Yesu au Mungu ataenda kuhukumia watu pale. Kikweli nilipapenda, ni pazuri na panastahili starehe zote, na ukiwa pale unaweza ukaona ajabu ukisikia mtu amekufa, kwa sababu kila aina ya starehe zinapatikana pale. Sasa kiukweli ilikuwa ni ngumu na isingekuwa rahisi kusikiza injili za kwenye mikutano sijui makanisani, kwa sababu mimi nilikuwa nimebaki mtu msikitini, na hata misikitini ilikuwa sio kwa asilimia kubwa, ila chache sana, lakini nilikuwa nimefikia viwango ambavyo ni vibaya, ambavyo nisingeweza kuokoka. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana na namtukuza Mungu. Ndio maana nasema kwamba mimi sitishwi na maneno ya watu, sitishwi na maneno ya shetani. Mimi nachoangalia ni Mungu anasemaje ndani ya moyo wangu, na anasemaje juu ya huduma na juu ya kile ambacho yeye ameniokolea. Ndio maana nakutana na vipingamizi vikubwa sana, vingi sana. Mahali pengine nakataliwa, nakanwa, nafukuzwa, mahali pengine nanenewa mabaya. Lakini mimi kwa kuwa najua jinsi Mungu alivyoniokoa mpaka hivi leo, kuna vitu vingi ambavyo mimi baada ya wokovu nimevipoteza mpaka hivi ninavyozungumza. Kwa hiyo siwezi kumwacha Yesu kwa sababu alikonitoa nasikia uchungu kumwacha Yesu. Na kabisa kwamba sitomwacha Yesu. Yaani nitang'ang'ania hata waje watu waseme kwamba si wanikane watu dunia nzima. Mimi nimesema sitomwacha Yesu kwa sababu nafahamu alikonitoa. Alinihubiri mwenyewe, ameniokoa mwenyewe, na ninaamini kwamba matatizo na mikasa na vitu vyote atamaliza mwenyewe. Kwa ubarikiwe sana.
Amina. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Ndugu mtazamaji wetu, umeweza kumsikia mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel akieleza. Kwa kweli kuna matendo makubwa sana ambayo Kristo Yesu anayafanya. Mtumishi wa Mungu amezungumza vitu vingi sana ambavyo pengine mimi binafsi vimenigusa katika maisha yangu. Mimi binafsi nimejifunza kitu kikubwa. Hata wewe ambaye unatazama muda huu, ambaye bado upo kwenye nguvu za giza, nataka nikwambie Yesu anaweza. Iko nguvu ya ajabu katika jina la Yesu Kristo. Mtumishi wa Mungu, umetueleza kwamba uliokoka ilikuwa tangu ulipoanza kwenda kuokoka ilikuwa tarehe 16. Hujatuambia ilikuwa ni mwezi wa ngapi na ilikuwa pia ni mwaka gani. Labda kwa ufupi useme ilikuwa ni mwaka gani, lakini pia tungependa kujua hayo matukio ya wokovu wako yalifanyika katika mkoa upi, na huyo mtumishi wa Mungu ambaye ulimpigia simu, je, anapatikana? Kwa sababu katika part 3 tutajaribu, ulinidokezea kwamba katika part 3 tutajaribu kupita katika maeneo ambayo mtumishi wa Mungu aliwahi kuishi, aliwahi kupita, na kuna watu ambao wanamfahamu. Kwa hiyo tutakwenda katika hayo maeneo. Sasa labda utugusie kidogo, ilikuwa ni mkoa gani na ilikuwa ni mwaka gani, na kama hao watu bado wapo au waliokuombea bado wapo, na kama katika hii part 3 tunaweza kupata fursa ya kwenda kuwaona. Karibu mtumishi, kwa uchache sana kwa ajili ya muda.
Ashukuru. Watu wapo na nimediriki kusema Anguruise ni mmoja kati ya watu ambao nilimpigia simu usiku wa manane, na ilikuwa tarehe 16 mwezi wa 11 2014, majira ya saa 2 usiku, ambapo sasa ndo nimeenda kuombewa na wao. Naona baada ya vuta ni kuvute ya mimi na Mungu tu, ndio maana nazungumza kwamba shuhuda part 3 taeleza mpaka leo kuwa mchungaji. Mimi sikutaka kuwa mchungaji. Acha tu wokovu, acha tu uinjilisti, acha tu uchungaji, sikutaka hata kidogo. Nilisema bora niwe mshirika miaka yote, lakini sitaki huduma yoyote kanisani. Lakini hao watu wapo, na ni mkoa mpya sasa hivi unaitwa mkoa wa Katavi Mpanda. Ni mkoa ambao maarufu sana kama mkoa wa mtoto wa mkulima. Yaani mstaafu waziri mkuu alikuwa anaitwa Mpita Kayanza Mizengo Pinda, majina kama matano manne sijui sasa kidogo wa kuyaweka pamoja kidogo inaweza kasumbua, lakini ni mkoa wa mtoto wa mkulima anaitwa Waziri Mkuu aliyestaafu Pinda, Mizengo Pinda, huko maeneo ya Katavi, ni mkoa mpya, lakini hapo awali kunaitwa wilaya ya Mpanda, mkoa wa Rukwa. Kwa sasa hivi baada ya kumpata Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa nafasi yake kupatia mkoa wakati wa Katavi, kwa hiyo ni mkoa wa Katavi. Kwa hiyo kama ulivyozungumza kwamba nitapata mashuhuda hiyo part 3, nilitamani hivyo kwa sababu nimekuwa watu wengi akaniambia mbona umri wako ni mdogo. Tasimulia tu kwamba nitakuja kusimulia baadaye kwamba umri huu wa kuanza kazi kuzimu miaka 13, 14, 15 jambo yani hapo kwanza umeanza uzeeni. Mtu anaanza mambo ya kuzimu miaka 14 au 12, 12 kaanza uzeeni. Mimi nimeshuhudia kuna watoto wanafanya kazi za kuzimu mbaya na hatarishi na matukio makubwa wanasababisha wao ya kuroga, kuharibu na kuchafua miaka 8, 10 hadi 11. Hatari sana hapo. Kwa hiyo yote alizungumzia swala la kiumri, tamtafasiria siku moja mtazamaji kwamba asitishike na swala la kiumri. Lakini pia nitajaribu kuwa kukutana na watu. Wapo watu walionishuhudia live kabisa nikitema mate wakiokota fedha. Wako watu walionishuhudia nikichukua glasi ya maji nikimwaga juu na daka glasi ya maji na maji yake hata tone hili haliweki chini. Yaani nachukua glasi hii naacha kule juu hivi inakwenda inakwenda, lakini nadaka hata chini kwenye mikono, hata maji tone moja alikanyagi chini. Kuna watu wamenishuhudia nikitembea juu ya anga, nisikanyage ardhini kwa hatua ya hadi heka moja. Kwa watu wamenishuhudia nikifanya kidole hivi mbele panatokea gari. Kwa watu wamenishuhudia nikikunja karatasi nikiweka pale wanaokota fedha na matumizi yao wanafanya matumizi yao. Kwa hiyo nitajaribu labda kukutana na wale kama fursa italipa au itamata sana, tuweza kuwaingiza ili kuwadhirishia watazamaji kwamba lakini umri wake huyu kijana au huyu mchungaji na mambo aliyoelezea ni kama vice versa, kinyume, lakini hapana, haya mambo mimi nimeyapitia. 2002 nimeanza pale kazi kuzimu mpaka 2014 nafanya kazi usiku na mchana. Kwa hiyo iko hivyo ndugu yangu.
Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Ndugu mtazamaji, nafikiri umemsikia mwenyewe Pastor Ezekiel akijaribu kutuelezea na amejaribu kugusia vitu vitakavyokuwepo katika package ya part 3. Kwa hivyo ninakuomba endelea kuwa na sisi, endelea kutuombea ili tuendelee tena kuwa na Pastor Ezekiel. Endelea kutuombea ili tuendelee kuendelea kujifunza. Kwa hiyo katika ile part 3 tutajifunza, tutaweza kuona au mashuhuda, lakini pia mtumishi wa Mungu amezungumzia tutaenda kuliona hata lile ziwa nafikiri ambalo alivuka kuelekea Kongo. Kwa endelea kutuombea ili tuendelee kukupa vitu ili uweze wewe unayeambiwa kwamba zipo nguvu za giza uweze kujua kweli zipo, na wewe unaambiwa pia kuna zipo nguvu za Mungu zinazoweza kuelewa kuokoa mtu na kumfanya mtu kuwa huru, pia uweze kuzipata. Pastor Ezekiel, kwa haraka, kwa uchache, labda una jambo gani ambalo ungependa kumueleza mtazamaji wetu wakati tunapokwenda kumaliza? Mueleze kitu fulani halafu na pia umuandae kwa ajili ya part 3. Karibu.
Nashukuru. Nataka tu nizungumze jambo hili kwamba kweli nitakuwa na part 3, nitaelezea vitu mbalimbali. Kumekuwa na mkanganyiko mwingi, napigiwa simu kwamba ukweli ni upi kati ya mafuta ya upako, maji ya baraka, sijui vitambaa, sijui sabuni ya upako na mambo mbalimbali. Lakini nimekuwa nikipigiwa simu kuulizwa maswali mbalimbali kwamba anayemcha Mungu katika roho na kweli aweza kutambulikaje kwenye kanisa, na wakala au agenti anapokuwa ndani ya kanisa aweza naye kufahamikaje mbele ya kiongozi au mbele ya kanisa, anaweza katambulikaje? Hiyo itakuwa na part 3, na nitaelezea majini yanayomfanya mtu asiweze kuamka kuomba usiku. Na hili jambo huwa mara nyingi nazungumza kwamba kama huwezi kuomba, maana yake hata yale mahitaji muhimu ambayo Mungu anataka kukufanyia hawezi kukufanyia kwa sababu huombi. Taenda kuzungumzia kwa nini watu hawasomi Biblia. Ziko nguvu ambazo nitakwenda kuzitamka na nitakuelekeza jinsi ya kupambana nazo ili kufungua upana na mwanya mkubwa wa kuweza kusoma Biblia, Kuomba na usichelewe ibadani. Kama ni mtu unayeabudu makanisa ya kiroho au unapoamini kama Mungu atakutana na wewe, hayo mambo tutakuja kuzungumza kwenye part 3. Lakini napotaka kuzungumza mwisho kwamba ndugu msikilizaji, pia mtazamaji, kaka yangu, dada yangu, mama yangu, baba yangu, aiza bibi yangu au kiongozi wangu, unajua hii dunia ni dunia ambayo inapita, na Biblia imejaribu kutafasiri sana, kama sio kujaribu basi imeweza. Nikisema kujaribu maana yake ni kama imekosea. Imeweza kutafasiri dunia ilivyoanza na itakavyokuwa baadaye. Maisha tunayoyaishi ni maisha ya muda mfupi sana, na kimsingi na kiukweli kwamba tumrudie tu Mungu, tumrudie Mungu, usihofu kama wewe labda umejiingiza kwa siri au umeingizwa na ukoo wako kwa siri au umeingizwa na jamii au umeingizwa na mtu bila kujijua wewe, ghafla tu umejikuta umeingia kwenye mambo ya nguvu za giza, wewe ni mchawi, Freemason, sijui ndagu. Hilo lisikupe shida. Watu wengi wamekuwa wakisema kwamba ukitubu au ukiokoka waweza kufirisika. Talizungumzia part 3, hiyo kitu haipo. Na ndio maana kwa namba yangu ya simu hapo utaichukua au utaipata. Kama kuna jambo nipigie simu niulize. Uko uwezekano wa wewe mchawi kuokoka, Freemason kuacha Freemason akabaki salama na akawa mzima ukaendelea kuishi. Wewe mtu ambaye ulikuwa umejiingiza kwa viwango vikubwa au vidogo kwenye mambo ya nguvu za giza, bado Mungu ana nguvu na ubavu wa kukuokoa na kukulinda na kukusimamia ukabaki salama. Cha msingi tu ni kwamba wewe uamue. Mimi niliamua, na nilipoambiwa kuchoma vitu vyangu vyote nilichoma, mpaka ile sindano, mpaka kile kikombe ambacho nilikuwa natumia kunywa damu, nacho vyote niliteketeza kwenye moto. Kwa hiyo wewe mwenyewe hapo sasa ni jambo la kuchukua hatua kwamba kujua maisha unayoishi yako maisha mengine baada ya kufa. Biblia inasema kwamba ni hukumu. Sasa kile ambacho umepanda duniani ndicho utakachovuna. Ukipanda udhalimu utavuna udhalimu, ukipanda ubaya utavuna ubaya. Lakini mtu atakayefanya mambo mazuri mbele za Mungu, hata mbele za wanadamu au mbele za Mungu, atalipwa kitu kizuri, atalipwa uzima wa milele. Kwa hiyo mimi tu nikukaribishe kwa Yesu. Nampenda Yesu, natamani na wewe umjue Yesu, na wewe umfahamu Yesu, tujumuike pamoja kumwabudu, twende mbinguni pamoja, kwa sababu Mungu wetu ni pendo na anatupenda na alitufia msalabani. Kwa hiyo nisiwe na mengi, labda tu kama nitapata fursa nikuombee ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji, na kama kuna jambo jingine waweza kunipigia simu kaniuliza. Napatikana, niko pale Morogoro, nina huduma pale na kanisa. Kwa hiyo kiukweli Mungu akubariki sana na kutakia maisha mema. Kwa hiyo kiufupi nakukaribisha kwa Yesu, tule raha pamoja, tunemeke pamoja katika jina la Yesu.
Amina. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Basi hatuna la ziada mpaka hapo ndo tumefikia mwisho wa part 2. Na kaa tayari, kaa mkao wa kula kwa ajili ya kuipata ile part 3. Kwa hivyo sasa hivi tunakwenda kuomba ili tukuachie ulinzi. Najua yuko mtu ambaye ndani ya moyo wake sahihi yuko tayari kumpokea Yesu Kristo. Kwa hiyo hapo ulipo tutakwenda kukuongoza, mtumishi wa Mungu atakuongoza sala ya toba, lakini pia tutaenda kuachia maombi ya nguvu. Yale maombi, amini kabisa, iko nguvu ya Mungu itashuka nayo itakuja kukulinda. Kwa hivyo nataka kukuambia wewe ambaye umetusikiliza, umetufuatilia katika DVD yetu hii ambayo ni part 2, na ambaye umesikia mguso. Yupo mtu ambaye anasumbuliwa na nguvu za mashetani. Yupo mtu ambaye ameishi katika maisha ya kichawi na kishirikina. Yupo mtu ambaye anaandamwa yeye na ukoo wake. Yupo mtu ambaye anaishi maisha ya mashaka. Na kuambia kuanzia sasa, kwa haya maombi ambayo tunaenda kuomba sahihi, Mungu anakwenda kuteremsha ulinzi wake, na ulinzi huo utaambatana na wewe, atakwenda kukuzunguka, alafu na zile nguvu za Roho wa Mungu zitakulinda, na tangia sasa shetani hata kufanya jambo lolote. Kwa hivyo tunapokwenda kuomba, funga macho yako sasa, tutakwenda kukuongoza sala ya toba, alafu tutakwenda kukuombea. Karibu mtumishi wa Mungu.
Nashukuru. Kabla sijakuombea, naomba unifuate sala hii. Hii ni sala moja ya imani. Na hii sala ya imani na mimi niliongozwa, lakini matokeo yake leo naitwa Mchungaji Ezekiel kutoka jina la K Joro kama kiongozi wa kuzimu mlango wa 7.
Kwa hiyo ni sala fupi, lakini ina matokeo makubwa sana. Ukisoma katika Warumi 10 mstari wa 9, neno nasema kwamba mtu atakaye mkiri Yesu kwa kinywa chake ya kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kwa kinywa chake na kuamini kwenye moyo wake kwamba Mungu alimfufua katika wafu, Biblia inasema mtu huyo ataokoka. Kwa hiyo naomba uambatane na mimi katika sala hii fupi, na baada ya hapa tutaenda kukuombea baraka na tutaenda kukuombea hata kama shetani ameandika majina yako kwamba uwe maskini, uwe na mazingira mabaya na magumu, Mungu ataenda kukusaidia. Naomba sasa unifuate kwa sala hii. Naomba uinamishe macho yako chini na naomba ufumbe macho kwa kumheshimu Kristo ili ufahamu wako usiibiwe. Naomba tuombe. Sema, Ee Yesu Kristo, ninakushukuru kwa uweza wako na nguvu zako. Nimesikiliza shuhuda hii iliyoambatana na maneno yako ya wokovu na uponyaji. Ee Yesu, mimi binafsi nimekata shauri na kuijia wewe. Unisamehe dhambi nazozikumbuka na ambazo sizikumbuki. Namkataa shetani na kazi zake zote. Kuanzia sasa naomba ulifute jina langu kwenye vitabu vya hukumu na ukaliandike jina langu kwenye vitabu vya uzima wa milele. Nipe kushinda dhambi katika siku zilizobakia za kuishi kwangu hapa duniani. Na kushukuru Mungu kwa kuwa hujaniacha, hujanisahau, umenitegea masikio, umenisikia. Naomba unisamehe kwa kuwa nimeamini na nimekiri kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Naomba sasa nikuombee ili nikuache na baraka za Mungu. Wewe mtazamaji na msikilizaji, na kama labda kuna sehemu ambayo ulikuwa unasikia kuumwa au kuna jambo labda linakusumbua, madeni, aidha labda ukikopesha haulipwi na vitu mbalimbali vibaya, weka mkono wako wa kuume kwenye kichwa chako, alafu naomba sasa ufumbe macho yako tena ili niweze kukuombea mtumishi wa Mungu tunapokuaga na kuondoka kwenye hii part 2 na tusubirie part 3. Mtakatifu Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu, Mungu uliye hai, asante kwa fursa hii ambayo umetupa watoto wako na umetujalia neema ya pekee, umetujalia uweza, nguvu na mamlaka ya pekee.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba, tazama mtoto wako ambaye amepiga magoti kwenye imani, ambaye ametusikiliza, ambaye hivi sasa yuko mahali anakuamini wewe na anahitaji msaada wako.
Tumekuwepo hapa kuzungumza na watumishi wa Mungu na tumesikika sehemu mbalimbali kupitia DVD hii.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaachilia nguvu yako, tunaachilia neema yako, tunawasogeza karibu Baba, ukaachilie nguvu ikawaguse katika maisha yao, uwakomboe katika mishale, katika kamba za kuzimu, katika jina wale waliowekwa kwenye kongwa la kuzimu, wale ambao wamesetwa na shetani, wale ambao wamesetwa, wale ambao wamefungwa katika jina la Yesu, tunaachilia uzima, tunaachilia neema, tunaachilia wokovu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Angalia baba huyu anayeangalia, angalia mama huyu anayeangalia, angalia binti huyu anayetazama, angalia hata mtoto huyu, mzee huyu na baba huyu. Kwa jina la Yesu Kristo, shetani uliyevamia maisha yake, uliyevamia ndoto ya maisha yake, tunakuapisha kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Tunakaribisha neema, tunakaribisha baraka, tunakaribisha uponyaji kwenye familia, kwenye nyumba na kwenye maisha ya mtu huyu. Bali Mungu, kuanzia sasa tunavuruga kila mipango mibaya ya shetani, tunavuruga kila mipango iliyopangwa na shetani juu ya maisha ya mtu huyu.
Tunaachilia nguvu hiyo, mikataba ikakatike kwa jina la Yesu Kristo. Tunawaweka huru katika jina la Yesu Kristo. Tunavunja kila aina ya hila, Tunavunja kila aina ya hila katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
bali Mungu neema yako iwe juu yake, kamkumbatie na ukamweke mbawani mwako, kama ulivyosema katika Isaya ya 49 mstari wa 16 kwamba hutomwacha mtu yoyote, bali utamchora kwenye mikono yako.
Uweza wako Yesu Kristo akambatane na wewe, ukambatane na dada yule aliyepiga magoti, ukambatane na baba yule, ukambatane na mtoto yule, ukambatane na familia ile, ukambatane na kijana yule ambaye sasa hivi amefungwa, amezingirwa na nguvu za giza.
Naomba utimize kwa mtu huyu, ukimuinua, ukimponya na kumbariki, na umuondoshe kwenye maisha ya laana.
Tunaachilia nguvu katika jina la Yesu Kristo.
Asante Mungu kwa sababu hutomwacha kuanzia sasa, utamlinda, utampigania.
Sasa na neno la Mungu linavyosema katika jina la Yesu Kristo, ulisema tutaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya.
Angalia watesi wake, angalia maadui zake, angalia watu wanaosimama ili kuharibu kile ambacho kimewekwa ndani yake.
Katika jina la Yesu Kristo, kila aina ya nguvu ya giza ikashindwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Kama ni mwinjilisti, kama ni mchungaji, kama ni mwalimu, kama ni mtu yoyote, Mungu naomba upenyeze ndani yake, umpe wingi wa neema na rehema na uponyaji.
Uwekwe huru na ufunguliwe katika jina la Yesu. Tunafunga nguvu za mapepo, nguvu za majini, washirikina, mapepo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Na kubariki Mungu kwa ajili ya vyombo hivi vilivyohusika kuturekodi, kwa sababu Mungu ni wewe ambaye umeamuru jambo litendeke.
Ufunguliwe sasa, uwekwe huru sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Na kubariki Mungu na kushukuru Mungu kwa neema yako, uweza na nguvu zako, kwa kuwa wewe hukutupungukia toka awali hata sasa mwisho.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, funguliwa katika jina la Yesu, funguliwa katika jina la Yesu Kristo.
Katika Kristo Yesu tumeomba nasi tumeamini, kwa uweza wa jina takatifu lipitalo kila majina ya wanadamu na majina ya wanyama na majina ya nchi, mikoa na wilaya na hata tarafa.
Ubarikiwe mwana wa Mungu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Wewe ni Mungu mwenye jina la pekee. Wewe ni Mungu ambaye unaokoa hata kwa moto, kama wakati wa Eliya uliokoa kwa moto na ukaweka watu huru. Naomba uweke watu hawa huru, uwaponye na watesi na madui na wabaya wote. Kuanzia sasa Mungu uwatangulie na mtangulie mtu huyu kila safari yake na kila jambo alilofanya, akafanikiwe kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye kila anachotia mkono wake. Bwana ukamsaidie kuwa pamoja naye katika jina la Yesu Kristo. Shetani asiwe sehemu yake tena, bali neema na baraka na wokovu kama alivyoamini na kusadiki vikawe juu yake katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Na ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Hapo tangu sasa hapo umeshampokea Kristo Yesu na nguvu za Mungu zipo pamoja na wewe. Kuna namba zetu za simu utatupigia kwa maombi zaidi na hata kwa msaada zaidi, na usiogope. Nguvu ya Mungu imeshafika. Kwa kutamka tu ulinzi wa Kristo Yesu umeshakufikia. Kwa hivyo usiogope nguvu yoyote. Kama ulikuwa unatumika na mashetani, kwa sababu tu umemkiri Yesu umeshakuwa huru. Kama kulikuwa kuna nguvu za giza zinakusumbua, tangu sasa utaona zimenyamaza kimya. Wewe amini tu, na kwa chochote kitachotokea, wewe ita jina la Yesu. Ita jina la Yesu. Tamka kama mtumishi wa Mungu alivyosema, alikuwa akitamka tu, akiita kwa jina la Yesu, nguvu zote zitanyamaza. Maana Kristo anasema kwa jina la Yesu Kristo mtakemea mapepo na upepo watawatii. Kwa hivyo kwa neno lolote wewe litamke jina la Yesu. Hapo hapo ulipo ukitamka jina la Yesu, nguvu ya Mungu itashuka, nguvu ya Mungu itashuka na itashuka na utakuwa mshindi. Ubarikiwe sana, tuonane katika part 3. Mungu akubariki sana. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Barikiwa, barikiwa na Bwana. Mungu akutie nguvu sana.